Ukombozi inamaanisha kukurejesha wewe kule nyuma kabla ya anguko,
To a place where man and women had fellowship and relationship with God.
mahali ambapo wanaume na wanawake walikuwa na ushirika na uhusiano na Mungu.
Man and women was caught up in a heavenly atmosphere.
Wanawake na wanaume walitwaliwa katika mazingira ya kimbinguni,
They were having fellowship with God.
walikuwa na ushirika na Mungu,
And that's what redemption is.
na hiyo ndio ukombozi inamaanisha.
Think about that.
Wazia kuhusu hilo.
And only the predestinated is considered in redemption.
Na wale waliokusudiwa kimbele tu ndio wanashughulikiwa katika ukombozi.
Nobody else.
Hakuna mtu mwingine.
Only the predestinated is considered in redemption.
Ni wale waliokusudiwa kimbele, hao ndio wanashughulikiwa katika ukombozi, hakuna mwingine yeyote.
Nobody else. We want to understand that.
Tunapaswa tuelewe hilo.
We honor the Lord
Tunamheshimu Bwana
for what he has done for us on Calvary.
kwa kile ametutendea pale Kalvari.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything for us is finished on Calvary.
Kila kitu kwa ajili yetu kilimalizika pale Kalvari.
Everything we need in this life and a life after this,
Kila kitu tunachohitaji katika maisha haya na maisha baada ya haya,
it was all established at Calvary.
yote ilimalizika pale Kalvari.
And you got to go to Calvary and get everything that you need.
Na unapaswa kurudi kwenda Kalvari na upate kila kitu unachohitaji.
So you must remember, as long as you and I are not back to that original state,
Kwa hiyo lazima ukumbuke, ili mradi wewe na mimi hatujarudia ile hali yetu ya asili,
having that wonderful, glorious fellowship with our Maker,
tukiwa na ule ushirika wa ajabu wa utukufu na muumba wetu,
then we are still on the other side, still as sinners.
bado tuko na ng'ambo nyingine tukiwa bado wenye dhambi.
We need redemption.
Tunahitaji ukombozi.
We need to get back to the place where we originally was.
Tunahitaji kurudi kwenye pale mahali ambapo kiasili ndipo tulipokuwa, na tusikae upande huu mwingine.
And don't stay on this side. Think seriously.
Na wazieni kwa makini, wazieni chanya.
Think positively. Each one of us have to work out our salvation
Kila mmoja wetu lazima tutendee kazi wokovu wetu
with fear and trembling before God.
tukiwa na kichwa kwa kutetemeka mbele za Mungu.
And because time is short,
Na kwa sababu wakati ni mfupi,
we don't have much time to hang around.
hatuna wakati wa kuning'inia hapa pembeni.
I believe all our preaching at this present moment should be connected to that seventh seal.
Nami naamini so mahubiri yetu yote katika wakati huu yanapaswa yaunganishwe na muhuri wa saba.
That seventh seal is the coming of the Lord.
Na muhuri wa saba ni kuja kwa Bwana.
Seventh seal preachers,
Mahubiri wa muhuri wa saba,
seventh seal ministers should not cut corners for nobody.
wahudumu wa muhuri wa saba hawapaswi kukata kona kwa ajili ya mtu fulani yoyote.
We should not look to find favor with nobody.
Tusitafute kupata kibali na uso wa mtu yoyote ule,
But we should look to find favor with God.
lakini tafute kupata majaliwa na Mungu.
Everything changes.
Kila kitu kinabadilika, watu wanabadilika, wakati unabadilika, lakini Mungu habadiliki.
People change. Time changes. But God never changes. And we, as ministers of the gospel, in this end time, chosen by God, we have a vision.
Na sisi kama wahudumu wa Injili katika wakati huu wa mwisho tuliochaguliwa na Mungu, tunalo ono.
We have a vision of the bride.
Tunalo ono la bibi harusi.
We have a vision of the chosen people.
Tunalo ono la walioteuliwa.
And we know that God's message was sent to the elect.
Na tunajua kwamba ujumbe wa Mungu ulitumwa kwa wale walioteuliwa, na anahubiriwa yeye, na sisi tunawajibika kwake.
And we can preach to her. We are concerned about her. Not church members, not religious people.
Sio washirika wa kanisa, sio watu wa kidini.
We are concerned about the word bride.
Sisi tunawajibika kuhusu bibi harusi neno,
And we are preaching messages
na tunahubiri hizi jumbe ambazo zimeelekezwa moja kwa moja kwake, na tunao uhakika kwamba tunapohubiri yeye anaweza kupokea neno.
that's directed to her. And we have the assurance that when we preach, she can receive the word. She can line up with the word.
Yeye bibi harusi anaweza kujipanga mstari na neno, kwa sababu yeye ni bibi harusi neno.
Because she is a word bride. Amen.
Amen.
The Bible says in St.
Biblia inasema
John chapter 8, verse 47,
Yohana Mtakatifu mstari wa 8 sura ya 8 mstari wa 7, yeye aliye wa Mungu
He says, he that is of God heareth God's word,
anasikia neno la Mungu, anapokea neno la Mungu, anaamini neno la Mungu.
receiveth God's word, believeth God's word. He that is of God,
Yeye aliye wa Mungu,
he that came out of God, the offspring of God, the attribute of God, the Son of God, the daughter of God, the bride of Jesus Christ, she that is of God can hear the word of God.
yeye aliyetoka kwa Mungu, zao la Mungu, sifa ya Mungu, mwana wa Mungu, binti wa Mungu, bibi harusi wa Kristo, yeye ni wa Mungu, anaweza kusikia neno la Mungu.
And he that is not of God cannot hear the word.
Na yule anayemjua Mungu, yule asiye wa Mungu hawezi kusikia neno.
No. You see, Jesus, he never tried to make the people comfortable.
Unaona, Yesu hakujaribu kuwafanya watu wajisikie vizuri, aliwafanya wasijisikie vizuri.
He made them uncomfortable. He preached messages to clean up the church.
Alihubiri jumbe ili kulisafisha kanisa.
He don't want lot people in the church.
Hakutaka watu wengi kanisani, alitaka watu wachache tu ambao wanaweza kutembea kwa usahihi na Mungu.
He just wants few people that can walk right with God. He preached messages to clear up the people.
Akahubiri jumbe kuwaondoa watu kanisani, wale watu wasio wa Mungu.
All that is not of God, you can't hear the message.
Huwezi kusikia ujumbe.
Go, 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 go.
Nendeni, tokeni, nendeni.
He that is not of God can't receive the word.
Wote ambao sio wa Mungu hawawezi kupokea neno.
He wants the people to go.
Alitaka watu waondoke, alitaka wahubiri waondoke,
He wants the preachers to go. Because he's preaching to the elect.
kwa sababu anahubiri kwa wale walioteuliwa, anahubiri kwa watu waliochaguliwa,
He's preaching to the chosen people. He's preaching to those that are ordained to life.
anahubiri kwa wale waliokusudiwa uzima.
And God is still interested
Na Mungu bado anahusika na watu wa aina hiyo, sio kila mtu.
in those kind of people. Not everybody. Amen.
Amen.
If you're a believer and you are chosen by God, you will receive correction.
Kama we ni mwamini nao umechaguliwa na Mungu, utapokea masahihisho.
If you're going wrong, the Holy Spirit correct you.
Kama unakwenda vibaya, Roho Mtakatifu anakusahihisha.
You will stand up and say, yes, Lord, it's me.
Utasimama na kusema amina Bwana, hiyo ni mimi.
Yes, Lord, I am guilty.
Ndio Bwana, ni mimi, nimekosa, ni mchafu.
Please, Lord, forgive me.
Oh Bwana nisafishe, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
Because you're a son of God. But when you get up and walk away, it shows you was not a son of God to begin with.
Lakini unapoinuka na kuondoka nje, inaonyesha wewe ulikuwa si mwana wa Mungu kwa kuanzia.
So may God help us.
Mungu na atusaidie.
Hallelujah. In the time that we are living in, we are not here to please anybody, but we have to please the Lord.
Katika wakati ambao tunaishi, kwa kumpendeza mtu yoyote, tunapaswa kumpendeza Mungu.
Amen.
Amen.
Brother Branham told us, brother, sister, there is coming a time.
Ndugu Branham alituambia, ndugu dada, unakuja
There is coming a time when the church will hear direct from God.
wakati ambapo kanisa litasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
There is a dispensation.
Kipo kipindi,
There is a time that will arrive where the church will hear direct from God.
upo wakati ambao utafika ambapo kanisa litasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
In other words, God will have men on the earth
Kwa maneno mengine, Mungu atakuwa na watu duniani ambao Mungu atakuwa akiwatumia
that God will be using them and speak directly to you.
na kuongea moja kwa moja kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
And that time has arrived.
Na huo wakati umefika.
When you reject what God is telling you now,
Wakati unapokataa kile Mungu anakuambia sasa,
there is no hope for you.
hakuna tumaini kwako.
When you reject what God is telling you now,
Unapokataa kile Mungu anachokuambia sasa,
you are going to cross the line.
unakwenda kuvuka mstari.
Nobody is able to help you from here after.
Hakuna mtu atakayeweza kusaidia kutokea hapa baadaye.
We have arrived at a time where God is speaking directly.
Tumefika katika ule wakati ambapo Mungu ananena moja kwa moja
He says, as many as I love,
kwa wote ni wapendao.
the people that I love, I correct, I chastise, I put them right.
Watu wale nawapenda, ninawasaisha, ninawarudi, nawaweka kwenye mstari.
And if you're a believer, you're going to accept the word.
Kama wewe ni mwamini, utakwenda kukubali neno, utakwenda kujiweka sawa na neno, utakwenda kutembea vizuri.
You're going to adjust yourself. You're going to walk right. But if you're not a believer, I can't help you.
Lakini kama wewe si mwamini, siwezi kukusaidia na Mungu hawezi kukusaidia.
And God can't help you. May God give us grace to understand these things.
Mungu atupatie neema kuelewa mambo haya.
We cannot force you to believe.
Hatuwezi Lazimisha uamini au kutii neno.
or to obey the word. If you don't have something, you don't have something.
Kama huna jambo fulani, wewe huna kitu chochote.
So may God help you this morning.
Hebu Mungu atusaidie asubuhi ya leo.
Forgive me for being late yesterday.
Nisameheni kwa kuwachelewesha jana.
Sometimes I get too excited
Wakati mwingine nachangamka kupitiliza katika uwepo wa Mungu.
in the presence of God. And if you're a believer, you know what it is to enter that realm of the divine presence.
Na wewe ni mwamini, unajua vile inavyomaanisha kuingia katika kile kiwango cha uwepo wa kiungu.
You just get too happy.
Wewe tu unakuwa na furaha kupitiliza.
You go beyond time.
Unakuwa hujali wakati, kwa sababu muhuri wa saba hauna wakati, ni muhuri wa milele.
Because the seventh seal has no time. It's an eternal seal. And when you enter that seal, you're in eternity.
Unapoingia katika huo muhuri, wewe uko katika umilele.
And everybody's looking at the time.
Na kila wakati na kila mtu anatazama wakati.
And the time. So we have to slow down.
Kwa hiyo lazima tushushe kidogo.
But one day, when we all get into that realm, there is no end.
Lakini siku moja unapoingia kwenye hicho kiwango, hapatakuwa na mwisho.
You start service 9 o'clock in the morning, 6 o'clock in the afternoon.
Mnaanza ibada saa 3, ndipo saa 6 mchana, saa 12 baadaye bado tuko hapa.
We are all still here, enjoying that eternal blessing.
Tunafurahia ule uwepo wa kimilele.
Amen. So God help us.
Oh, Mungu atusaidie.
Those of you that are caught in that dimension,
Wale wengine ambao mmekamatwa kwenye hicho kiwango,
those of you that are entered that realm,
wale ambao wameingia kwenye hicho kiwango, mnaweza kuelewa hicho inamaanisha nini.
you can understand the preachers in this day. Until then, may God give all of us grace.
Na mpaka hapo Mungu atupatie sote neema.
And because we know the angel has stepped down,
Na tunajua, kwa sababu tunajua malaika ameshuka
and our time is very, very short.
na wakati wetu ni mfupi mfupi sana.
Amen. Don't be disappointed by what you see around.
Amen. Msishushwe moyo kwa kile mnachokiona kinachozunguka huko mbele.
This message is for the bride.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya bibi harusi.
A lot of people are trying to take our message and live with it.
Watu wengine wanajaribu kuchukua ujumbe na kuishi nao, ujumbe wetu na kuishi nao.
They can't make it. They can't make it.
Hawawezi kufanikiwa.
It's not their message.
Sio ujumbe wao, ni ujumbe wetu.
It's our message. Amen.
Amen.
So may God help you as we stand to our feet.
Mungu anisaidie. Tunaposimama kwa miguu yetu,
Now I am sure, brother, sister, all of us here, we came in this message and we have a desire to go to heaven.
nami naamini ndugu dada, sote hapa tumekuja kwenye ujumbe huu na tunayo shauku ya kwenda mbinguni.
Is there anybody here that wants to go to heaven?
Je, kuna yoyote hapa anayetaka kwenda mbinguni?
I am sure.
Naamini
Now, unfortunately,
kwa bahati mbaya
not everybody can go to heaven.
sio kila mtu ataenda mbinguni.
You can't apply for citizenship to heaven.
Huwezi ukaomba uraia wa kwenda mbinguni.
Nobody can apply.
Hakuna yoyote ambaye anakaomba uraia.
You can apply for citizenship in South Africa,
Unaweza kaomba uraia wa Afrika Kusini, kule Marekani, Tanzania, lakini kwenda mbinguni hakuna barua za maombi ya uraia kwenda kule.
in America, in Tanzania, but to go to heaven, you can't apply to go there. If you came from there, you're going back there.
Kama ulitoka kule, utarudi kule.
If you never come from there, you are not going there.
Kama hujawahi kutoka kule, hutakwenda kule.
Understand that.
Na uelewe hilo.
Amen. We have the knowledge of that.
Amen. Tunayo fahamu hiyo.
Now let's read John 3:1.
Hebu tusome Yohana 3.
Sometimes we can talk about so many other things
Wakati mwingine tunaweza tukanena mambo mengine mengi mengi sana
and we miss the simple things.
na tunakosa mambo rahisi.
It is nice to know the simple things,
Ni vizuri kujua mambo rahisi,
because before the seven seals was preached,
kwa sababu kabla ya mihuri saba haijahubiriwa,
Brother Branham preached God hiding in simplicity.
Ndugu Branham alihubiri Mungu akijificha katika urahisi.
That's the mystery of the seven seals.
Hiyo ndio siri ya mihuri saba.
God hiding in simplicity is the mystery of the seven seals.
Mungu akijificha katika urahisi ni siri ya muhuri wa saba.
Right, let's go, Brother John 3.
Hebu twende pale katika Yohana sura ya 3.
Right, that scripture there.
Hilo andiko pale.
Right, let's just read it and just try and speak a little bit so we all can understand.
Hebu tuisome na tujaribu kunena kidogo.
And we come back for the evening service.
Na kwa sababu tumetoka katika ibada, tutaendelea na ibada ya jioni.
Now, if I was you,
Kama mimi ningekuwa nyie,
we always approach the service the way the prophet taught us to approach the service.
tunapaswa tuiendee ibada vile ambavyo nabii ametuambia tuendee ibada.
All prayed up, all ready, mind clear,
Wote tumeomba, wote tuko tayari, na akili zetu ziko safi, moyo uko safi,
heart clear, and enter The worship place.
Na tuingie mahali pa ibada.
This is a worship place.
Hii hapa ni mahali pa kuabudu.
We come to worship the Lord.
Umekuja kuabudu Mungu, umekuja kumsifu Bwana.
Come to praise the Lord. And when we come like that, we're going to get something from God.
Tunapokuja namna hiyo ndipo tutapata kitu fulani kutoka kwa Mungu.
So I advise all of you, don't enter the service this afternoon until you had a nice time of prayer.
Kwa hiyo nawashauri nyote, msije ibadani mchana wa leo mpaka kwanza umeomba vya kutosha.
Outside the building, somewhere in the building, get your mind and your heart tuned with God
Wewe jifiche mahali fulani kwenye jengo, hebu weke moyo wako na akili yako sawa na Mungu ili uweze kusikia sauti ya Mungu.
to hear the voice of God. Now this morning,
Oh, sasa tusome.
there was a man of the Pharisees.
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo.
The Pharisees was a church, it was a group.
Farisayo lilikuwa ni kanisa au kikundi.
They were far to see.
Walikuwa mbali kuona, wamekaa mbali ili waone Farisi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Farisayo,
They stand far to see. There was a man of the Pharisees, and his name was Nicodemus.
na jina lake alikuwa Nikodemo.
They had a lot of division at that time also.
Kulikuwepo na magawanyiko mengi wakati ule pia.
They had Pharisees, they had Sadducees, they had Republicans.
Walikuwa na Mafarisayo, walikuwa na Masadukayo, walikuwa na wale waandishi.
Same like today.
Vile vile kama leo,
Every church was governed by a spirit.
kila kanisa lilikuwa linaongozwa na roho fulani,
And every church had its own doctrine.
na kila kanisa lilikuwa na fundisho lake lenyewe.
Whether it was right or wrong,
Hata kama ni sawa au sio sawa, watu walikuwa wanaendelea tu.
but people were going on. And out of that Pharisee group,
Na kutoka kwenye hili kundi la Mafarisayo
there was a leader there.
kulikuwa na kiongozi pale,
And he's exposing his name.
na yeye anatambulisha jina lake.
His name is Nicodemus.
Jina lake alikuwa Nikodemo,
And he was a ruler of the Jews.
na alikuwa mkuu wa Wayahudi.
Amen.
Amen.
The same came to Jesus by night.
Huyo alimjia Yesu usiku.
See, whatever the reason was, why didn't he come to the service?
Kwa hatujui sababu ilikuwa ni nini.
Why didn't he come daytime?
Kwa nini hakuja ibadani? Kwa nini hakuja mchana?
What was he afraid of?
Alikuwa anaogopa nini?
Who was he afraid of?
Alikuwa anamwogopa nani?
Was it because of his church?
Je, ilikuwa ni kwa sababu ya kanisa lake?
He don't want to let his church down.
Hawataki kulishusha kanisa lake moyo.
So he comes nighttime
Kwa hiyo anakuja usiku,
when all his church members are sleeping.
wakati ambapo washirika wote wa kanisa wamelala.
Pastor Nicodemus
Mchungaji Nikodemo anakwenda kwa Yesu usiku
is going to Jesus at nighttime and said unto him,
na akamwambia, Rabi,
Rabbi, we know that thou art a teacher come from God.
twajua kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu.
We know that. You know, we know that.
Tunajua, tunaamini hiyo Bwana.
We believe that you're a teacher sent from God.
Wewe ni mwalimu kutoka kwa Mungu.
But you see, I can't make it public
Unaona, hawezi kuifanya waziwazi nje, kwa sababu nitakosa marafiki zangu wote, nitakosa washirika wa kanisa.
because I'm going to lose all my friends. I'm going to lose my church members. I can't make this public.
Siwezi nikafanya ijulikane waziwazi.
So I come nighttime.
Kwa nakuja usiku.
Huh?
Ha?
For no man can do these things.
Kwa sababu hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi.
For no man can do these miracles that thou doest.
Hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
You know, except God be with him.
uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Verse 3.
Hebu na tuone. Na mstari wa 3.
Jesus answered and said unto him,
Yesu akajibu akamwambia,
you see, verily, verily, I say unto thee, I'm saying to you,
amini amini nakwambia
personal,
wewe
personal.
mtu asipo,
I'm talking to you, Nicodemus.
nakwambia wewe Nikodemo,
Except a man be born again,
isipokuwa mtu amezaliwa mara ya pili
he cannot see the kingdom of God.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Now you see this ruler.
Unaona huyu mkuu wa Wayahudi, unaona huyu kiongozi
You see this leader. He never understood what Jesus said.
hakuelewa kile Yesu amesema.
He can't understand the language that Jesus is speaking.
Hawezi kuelewa lugha ambayo Yesu ananena.
Jesus is speaking a heavenly language
Yesu ananena lugha ya kimbinguni
to a leader, a teacher, a ruler,
kwa huyu kiongozi na mwalimu na mkuu na mhubiri, lakini huyu mtu hawezi kuelewa Lugha ya kimbinguni.
a preacher. But this man can't understand heavenly language. And Nicodemus said unto him, how can a man be born when he is old?
Na Nikodemo akamwambia, mtu awezaye kuzaliwa ajapokuwa mzee?
So that means Nicodemus was an old man.
Hiyo inamaanisha Nikodemo alikuwa mzee.
He says, how can an old man like me be born again?
Inawezekanaje mtu mzee kama mimi azaliwe tena?
What do you mean by this?
Unamaanisha nini kusema hivi?
I don't understand this language.
Sielewi lugha hii unanena.
I never learn about this anywhere.
Sijawahi kujifunza kuhusu hili popote.
What does this mean now?
Hii inamaanisha nini sasa?
How can I be born again?
Nawezaje kuzaliwa mara ya pili?
Can he enter the second time in his mother's womb and be born again?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa tena?
See the misinterpretation
Unaona kueleweka vibaya, kutafsiri vibaya ya kuzaliwa upya.
of the new birth. The misinterpretation
Walikosea kutafsiri ule kuzaliwa mara ya pili.
of the new birth. This clever man, this educated man, this great teacher is confused.
Hawa watu werevu, hawa watu wasomi, huyu mwalimu mkuu amechanganyikiwa, hawezi kuelewa.
He can't understand. See, I don't know whether anything changes.
Unaona?
The Bible don't change.
Sijui kama kuna kitu kimebadilika au kuna kitu kimeshabadilika tayari.
Jesus answered.
Yesu akajibu akasema, ukaona akasema,
See again, he says, verily, verily, I say unto thee.
amini amini nakuambia, siongelei kwa kila mtu, naongea na wewe.
I'm not talking to everybody. I'm talking to you. Except a man be born of the water and of the Spirit,
Isipokuwa mtu amezaliwa kwa maji na kwa Roho
he cannot enter into the kingdom of God.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
First time he says, you must be born again,
Mara ya kwanza alisema lazima uzaliwe mara ya pili,
otherwise you can't see
la sivyo hutaweza kuona ufalme wa Mungu.
the kingdom of God. And in verse 5, he says, except you be born of the water and of the Spirit,
Na katika mstari wa 5, isipokuwa uzaliwe kwa maji na kwa Roho, sasa huwezi kuingia.
now you cannot enter. Now, before you take your seat, do you think that God is going to change his word
Kabla hamjaketi. Je, mnadhani kwamba Mungu atakwenda kubadili neno lake kwa ajili ya yoyote kati yetu?
for any one of us? For me as a preacher,
Kwa mimi ambaye ni mhubiri, je, Mungu atabadilisha hili neno?
will God change his word? What he spoke applies to all nations,
Kila alinena kinatumika kwa mataifa yote, lugha zote, watu wote,
all tongues, all peoples, kings or priests.
awe mfalme au kuhani.
This is an application.
Hiyo ndiyo namna,
This is a standard
hicho ndicho kiwango
to enter the kingdom of God.
kuingia ufalme wa Mungu.
You may take your seat.
Mnaweza kuketi.
God bless you.
Mungu awabariki.
I like what Nicodemus said.
Napenda kile Nikodemo alisema.
He identified something
Alitambulisha kitu fulani ndani ya Yesu Kristo.
in Jesus Christ. He said, no man
Alisema hakuna mtu
can do these miracles except God be with him.
anaweza kufanya hii miujiza isipokuwa Mungu yuko pamoja naye.
There was enough miracles around.
Kulikuwepo na miujiza ya kutosha kuzunguka,
There was all kinds of miracles on display.
na palikuwa na kila aina ya miujiza ikionekana.
But these miracles you are doing
Lakini miujiza hii unayoitenda wewe
is far different from them.
ni ya tofauti sana kutoka ile mingine.
Nicodemus is identifying.
Unaona, Nikodemo anatambua,
He can see there's a difference here.
anaweza kuona kuna tofauti fulani.
He can see there's something far apart here.
Anaona kuna jambo fulani liko mbali na mbali kabisa.
Maybe there was a lot of fake miracles flying around.
Labda kulikuwepo na miujiza mingi ya imani ikiendelea huko nje.
But you know, Rabbi,
Lakini unajua wewe mwalimu,
what you are producing
kile ambacho unatoa ndiyo jambo halisi, ni jambo la kweli kweli.
is the real thing. It's the genuine thing. We got so much of fake around.
Kwa sababu kuna za bandia nyingi zinazunguka, kuna za uigizaji nyingi zinaendelea.
So much of imitation around. But you know, what you are producing is the real thing.
Lakini unajua, lakini kile unachotoa wewe ni jambo halisi kabisa.
Is a genuine miracle.
Ni jambo la kweli la miujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
God has to be with you
Mungu anapaswa kuwa na wewe ili wewe uweze kutoa aina ya hii miujiza.
to produce this kind of miracle. And the Bible says Jesus Christ was a man approved of God
Na Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa ni mtu aliyethibitishwa na Mungu
with many signs and wonders.
kwa ishara nyingi na maajabu.
This man, Jesus Christ, was approved of God.
Huyu mtu Yesu Kristo alikuwa amethibitishwa na Mungu.
Hear you him.
Msikilizeni yeye.
This is my beloved Son, in whom I am well pleased to dwell in.
Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye kukaa ndani yake.
Hear you him.
Nyote msikilizeni yeye,
Not anybody and everybody.
sio kila yoyote na mtu yoyote.
He was a man approved of God.
Alikuwa ni mtu aliyethibitishwa na Mungu.
A man that God backs up.
Mtu ambaye Mungu anamuunga mkono.
And you know, today is so different.
Unajua leo ni tofauti sana.
Everybody claims God is with me.
Kila mmoja anadai Mungu yuko pamoja nami, Mungu yuko ndani yangu, Mungu anatembea na mimi.
God is in me. God walks with me. But the question is, if God be with us, God be in us, then where's all the miracle?
Lakini swali ni kama Mungu akiwa pamoja nasi, kama Mungu yuko ndani yetu, miujiza yote iko wapi sasa?
Why is our people running doctors, doctors, doctors,
Kwa nini watu wetu wanakimbilia daktari, daktari, daktari,
hospitals, hospitals, hospitals?
hospitali, hospitali, hospitali,
Pay, pay, pay.
lipa, lipa, lipa pesa?
Where is God?
Mungu yu wapi?
God is in me.
Mungu yuko ndani yangu, Mungu yuko pamoja nami, hakuna shida.
God is with me. No problem. Where's the miracle?
Miujiza yu wapi?
Friends, it is time to stop living in guessworks.
Marafiki, ni wakati wa kukoma kuishi katika kuhisihisi, kubahatisha.
The time for guessworks is over.
Muda wa kubahatisha umekwisha.
The time to play church and religion is over.
Muda wa kucheza cheza kanisani na kidini umekwisha.
The time to live in denial,
Muda wa kuishi katika kukataliwa umekwisha.
it is over. After God opened up the revelation of the seven seals,
Baada ya Mungu kufungua ufunuo wa mihuri saba, sote
all of us, it is time to make our calling and election sure.
ni wakati wa kuthibitisha wito wetu na uteule wetu,
Because we are facing the near coming of Jesus.
kwa sababu tunakabili kuja kuliko karibia sana kwa Yesu Kristo.
We must make our calling and election sure.
Lazima tuthibitishe wito wetu na uteule wetu.
We can't live in imagination.
Hatuwezi kuishi katika kudhania.
Amen.
Amen.
Are we here?
Je, tupo hapa?
Anybody can pray.
Kila yoyote anaweza kuomba, sio tu wahubiri.
Not only the preachers. As a mother, you can pray for your child.
Kama mama unaweza kuombea watoto wako, kama baba unaweza kuombea mke wako.
As a father, you can pray for your wife. We can pray one for another.
Tunaweza kuombeana mmoja kwa mwingine,
God that is in you
na Mungu aliye ndani yako wewe anaweza kuponya yeyote yule ambaye unahitaji kumwombea.
can heal anybody. But you need to pray. You need to put your faith in action.
Unahitaji weke imani yako katika matendo.
As I said last night, this is a bride ministry.
Kama nilivyosema usiku uliopita, hii ni huduma ya bibi harusi, sio kwa ajili ya wandugu peke yao, na kwa wadada pia.
Not only for brothers, for ladies also. I remember one time, there was a sister standing in the queue there
Nakumbuka wakati mwingine kulikuwepo na dada amesimama kwenye foleni hapa katika madhabahu ili aombewe,
on the altar to be prayed for. And another sister was sitting in the queue, sitting in the audience.
na dada mwingine alikuwa anakaa kwenye muhadhara pembeni.
The same Holy Ghost that was on the prophet
Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa juu ya nabii alikuwa juu ya yule dada amekaa,
was upon the sister. And the Holy Ghost was telling the sister,
na Roho Mtakatifu alikwambia yule dada,
pray for that sister that's standing in the line.
ombea yule dada aliyekaa kwenye mstari wa maombi.
And she sat down there.
Na akakaa chini pale akasema, hapana, siwezi kufanya hivyo, nitavunja utaratibu wa kanisa, siwezi kuvunja utaratibu wa kanisa.
And she said, no, I can't do it. I'm breaking church order. I can't break the church order. The Holy Spirit said, pray for that sister.
Roho Mtakatifu akasema, mwombee huyo dada.
She said, no, I can't pray.
Akasema, hapana, siwezi Ombea,
Because there are many in the front.
kwa sababu kuna wengi pale mbele.
The Holy Spirit said, pray.
Roho Mtakatifu akasema omba,
It made her restless.
akamfanya asiwe, akainuka akaenda akamwendea yule dada, akasema, dada, unaweza ukanivumilia kidogo?
Then she woke up and she went to that sister. She said, sister, can you please bear with me? I'm feeling unusual.
Najisikia tofauti, haijawahi kunitendekea namna hii kabla.
It never happened like this before. But the Lord is telling me to pray for you.
Bwana ananiambia nikuombee.
Can you allow me to pray?
Je, unaweza kuniruhusu nikuombee?
The sister said, pray.
Yule dada akasema omba.
And the sister prayed for her standing on the altar.
Na dada akamwombea yule aliyekuwa amesimama pale kwenye mstari.
By the time she came to the prophet, Brother Branham said, sister, why are you standing in the prayer line?
Alipofika kwa nabii, dada ndugu Branham akasema, dada, kwa nini unasimama kwenye mstari wa maombi?
Somebody prayed for you.
Mtu fulani alikuombea.
There was a sister that prayed for you.
Kulikuwepo na dada aliyekuombea.
You are already healed.
Wewe umekwisha kupona.
Go back to your seat.
Rudi kwenye kiti chako.
This is a bride ministry.
Hii ni huduma ya bibi harusi.
It's a supernatural ministry.
Ni huduma ya kibinguni.
So you have a right even to pray.
Kwa unayo haki kuombea watu.
Is that right?
Je, sio si ni sawa?
So why we only make brothers to pray?
Kwani tunahitaji wa ndugu watuombee?
Why?
Kwa nini?
Brother, can you open in prayer?
Ndugu, unaweza kufungua kwa maombi.
Brother, can you close in prayer?
Ndugu, unaweza kufunga kwa maombi.
All the sisters must not.
Wadada wote hawapaswi kuomba.
But Paul says the sisters can pray, but they must have their hair covered.
Lakini Paulo anasema wadada wanaweza kaomba, lakini wanapaswa wawe na nywele zimefunikwa, kichwa kimefunikwa.
Hello?
Halo?
Hello, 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 hello.
Halo, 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 halo.
Hello, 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 hello.
Halo, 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 halo.
See. Okay, maybe we say that we have respect for the brothers
Labda tunasema tunaheshimu ndugu,
and we ask them to pray.
tunaomba waombe.
And then we choose the brother.
Ndipo tunachagua ndugu.
We say, no, this one is right. We ask him to pray.
Sema huyu yuko sawa, hebu aombe.
And that one is not right.
Na huyu hayuko sawa, hatutamwambia aombe.
We won't ask him to pray. You're not in the message, brother.
Wewe hauko kwenye ujumbe ndugu.
There was one time Brother Branham asked a brother
Kuna wakati ndugu Branham alimuuliza ndugu, alimwomba aombe.
to pray. And after the service, some people came to the prophet.
Na baada ya ibada watu wakaja kwa nabii,
They said, how can you ask that brother to pray?
unawezaje kumwambia yule ndugu aombe?
That one is drinking or whatever. He's not right.
Yule ndugu anakunywa pombe chochote, hayuko sawa.
How can you ask a sinner to pray?
Unaweza ukamwombaje mwenye dhambi aombe?
Brother Branham said, brother, if you only know where that man is going,
Ndugu Branham akasema, ndugu, kama ungejua yule ndugu anaelekea wapi,
you would have never asked me why I asked him to pray.
usingeweza kuniuliza kwa nini nimemwambia aombe.
See, in the eyes of this brother, that one was a sinner.
Unaona, kwenye macho ya huyu ndugu, yule ndugu alikuwa mwenye dhambi, lakini kwenye macho ya nabii yule alikuwa mwana wa Mungu.
But in the eyes of the prophet, that was a son of God. Amen.
Amen.
Now you see Jesus, he never accepted a good compliment from this man
Kwa unaona Yesu hakukubali yale maoni mazuri kutoka kwa huyu mtu, kwa sababu alikuwa ni kiongozi, kwa sababu alikuwa tajiri.
because he was a leader, because he was a rich man. Jesus never just accepted that good compliment.
Yesu hakukubali tu hayo maoni mazuri.
He said,
Akasema,
you call me pastor, you call me preacher, you call me prophet, you call me teacher, but you call me all that without a revelation,
wewe unaniita mchungaji, unaniita mhubiri, unaniita nabii, unaniita mwalimu, lakini unaniita hayo yote bila ufunuo,
without a new birth.
bila kuzaliwa mara ya pili.
Your compliment is not valuable.
Maoni yako hayana thamani.
Your compliment is not holding.
Maoni yako hayana mashiko.
That's what he's telling Nicodemus.
Hicho ndicho anachomwambia huyu.
He didn't care about his money and who he was and what he was.
Hakuwazia pesa zake, ye ni nani, chochote alicho.
He told him like it's supposed to be.
Akamwambia kile alichopaswa kuwa.
That Jesus still lives.
Huyo Yesu bado anaishi, hajabadilika.
He never changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule jana, leo, hata milele.
Amen.
Amen.
But did you see, when Peter called him the Christ,
Lakini uliona wakati Petro amemwita Kristo, alikubali.
he accepted it. And he said, Peter, upon this revelation, I will build my church, and the gates of hell will not overcome the church, but the church will overcome.
Akasema, Petro, juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda hili kanisa. Hilo kanisa litashinda.
He never accepted from Nicodemus,
Hakukubali kutoka kwa Nikodemo, lakini akakubali Kutoka kwa huyu Petro.
but he accepted it from Peter. Now that's why you need a revelation.
Hiyo ndio sababu unahitaji ufunuo.
You need a revelation of the prophet.
Unahitaji ufunuo wa nabii.
You need a revelation of your pastor.
Unahitaji ufunuo wa mchungaji wako.
You need a revelation of the word.
Unahitaji ufunuo wa neno.
You need the revelation of Jesus Christ.
Unahitaji ufunuo wa Yesu Kristo.
Today, in our time, our day, not yesterday, today.
Leo, katika wakati wetu, katika siku yetu, sio jana, leo
We come together as a church.
tunakuja pamoja kama kanisa.
There are three kinds of believers here.
Kuna aina tatu za waaminio.
You need a revelation of your sister.
Unahitaji ufunuo wa dada yako.
You need a revelation of your brother.
Unahitaji ufunuo wa ndugu yako.
Because God, He lets the church go on and on and on.
Kwa sababu Mungu anaweza kaliacha kanisa liendelee na kuendelea na kuendelea, na kila mmoja ana furaha, na kila mmoja anapenda, na mara ghafla Mungu anainuka,
Everybody's happy. Everybody's loving. And all of a sudden, God just steps up. Then He sent problem in the church.
ndipo anatuma shida kanisani, anatuma misukosuko kanisani.
He sent tension in the church. Everybody's tense now.
Kila mtu anasukwasukwa sasa.
The church is not moving right now.
Kanisa haliendi vizuri sasa.
God sends that inside the church
Mungu anatumaga hiyo kanisani kulitikisa kanisa,
because He's shaking the church to see what the church is made up.
kuona kile kanisa limejengwa juu yake.
And you say, what happened now?
Na unasema kitu gani kimetendeka sasa?
What happened now?
Kitu gani kimetendeka sasa?
We are not feeling like the way we used to.
Hatuimbi vile tulivyokuwa tukiimba.
What's wrong with the church?
Kitu gani kimetendeka kanisani?
Read your message.
Soma jumbe yako.
Prophet says God is sending that into the church
Nabii anasema Mungu anatuma hayo kanisani kulitikisa kanisa.
to shake the church.
Wonderful.
And at that time,
Na katika wakati huo
many people, they leave.
watu wengi wataondoka. Haleluya.
Now let me tell you my way.
Hebu niwaambieni njia yangu.
My way has to be God's way.
Njia yangu inapaswa kuwa njia ya Mungu.
When the church is being tested and tried,
Wakati kanisa linapojaribiwa na kujaribiwa,
he says any church that is not being tested and tried
kanisa lolote ambalo halijaribiwi kikweli kweli sio kanisa la Mungu.
is not a church of God. Hallelujah.
Haleluya.
But a church that is being shaken and tried is the church of the living God.
Lakini kanisa linalotikiswa na kujaribiwa, hilo ni kanisa la Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to be in that church that got a lot of trouble, lot of problem.
Nataka kuwa ndani ya hilo kanisa ambalo linajua shida, ambalo sio tatizo.
My wife.
Kama mtu akichukua mke wangu,
The church is my wife.
kanisa ni mke wangu, na kupitia kanisa mimi ni mume.
And to the church, I am the husband. If somebody cut the church
Kama mtu akikata kanisa na kuchukua watu nje,
and take people away, if somebody is living with my wife,
kama mtu anaishi na mke wangu,
they are living in adultery.
wanaishi katika uzinzi. Haleluya.
Hello? Hello, brother.
Halo ndugu.
And everybody goes there, they say, what a wonderful church.
Na kila mmoja anaenda pale na kusema, kanisa la ajabu jinsi gani.
What a nice people.
Oh, watu wema jinsi gani.
Adultery.
Wa uzinzi.
Take my wife.
Umetoa mke wangu.
And it's nice.
Na ni vizuri na ni njema.
And it's good. Break my church.
Unavunja kanisa langu.
I've been working and laboring
Nimekuwa nikifanya kazi nikijibidisha miaka mingi kulileta kanisa, na shetani anavunja kanisa, na wengine wanasema ni vizuri, ni vizuri.
so many years to build a church. And the devil breaks the church. And others are saying it's nice. It's nice. Something is wrong.
Jambo fulani ni makosa mahali fulani.
Am I talking to the bride?
Je, nanena na bibi harusi?
The Apostle Paul,
Mtume Paulo alisema
he said, they went away from us because they were not of us.
waliondoka kutoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu.
Had they been of us, they would have never left us.
Kama wangekuwa wa kwetu wasingetuacha.
Now when they left,
Sasa kule walikoenda,
because they were not of us.
kwa nini waliondoka? Kwa sababu hawakuwa wa kwetu.
Let me explain.
Hebu nielezee.
They came to church and they were not connected.
Walikuja kanisani.
This hand was not connected in the body.
Walikuja kanisani na huu kama huu mkono, kwa sababu huu mkono haukuwa umeunganishwa na mwili.
This was an artificial hand.
Ulikuwa ni mkono wa kutengeneza, wa bandia.
They were acting like they are one of us.
Walikuwa wanajionyesha kama ni wa mmoja wetu.
They were acting like that's a true brother.
Walikuwa wanaonekana kama wandugu wa kweli, lakini hawakuwa wameunganishwa.
But he was not connected. He had an artificial.
Walikuwa ni mkono bandia.
So when the trouble came and the problem came, this artificial hand,
Wakati shida zimekuja na matatizo yameinuka, huu mkono wa bandia ukavunjika chini na ukaondoka mbali.
he got broke down and he went away. Now they went away.
Sasa wakaondoka.
It's an artificial group.
Ni kikundi cha bandia.
They are not genuine.
Hawakuwa wahalisi.
They're not genuine parts.
Hawakuwa viungo halisi.
They left us because they were not of us.
Walituacha kwa sababu hawakuwa wa kwetu.
Now they're going to open an artificial church.
Wakaenda kufungua kanisa bandia.
They get a lot of money.
Wakapata pesa nyingi, wakapata wakaungwa mkono sana.
They get a lot of support. When they were here, they got no money, no money.
Walipokuwa hapa walikuwa wana pesa, wana pesa.
But when they go away, they got money.
Wanapoondoka wanapata pesa, wananunua ardhi, wanajenga makanisa, na kila mmoja anafanikiwa.
They buy land. They build church. Everybody's prospering now. You see, the devil is trying to compare
Sasa unaona shetani anajaribu kulinganisha na kanisa la kweli.
with the real church. The devil is trying to impersonate
Shetani anajaribu kuliigizia kama kanisa halisi.
like the real church. It can never be like the original church.
Hauwezi kuwa kama kanisa la kweli.
No matter what they do,
Haijalishi watafanya nini,
they are living in spiritual adultery
wanaishi katika uzinzi wa kiroho.
unless they repent and come back in line.
Ni mpaka wametubu na kurudi back kwenye mstari, wanakwenda kupotea kwa sababu wanavunja neno.
They are going to perish because they are breaking the word. Spoken word seed
Neno lililonenwa
cannot break the word.
haliwezi kuvunja neno.
You stay with the word.
Wewe dumu na neno. Hallelujah.
Now, if they went away,
Sasa kama waliondoka,
what fellowship do you have with them?
wewe una ushirika gani nao?
What fellowship can you have with them
Unaweza kuwa na ushirika gani nao Kama mwamini,
as a believer? why aren't you staying with the word?
kwa nini usidumu na neno?
What fellowship do you have with them?
Wewe una ushirika gani nao?
They have a wedding.
Wanao ndoa yao, wanandoa wanakualika uende.
They invite you to come. Now, why are you going there?
Sasa kwa nini wewe unaenda kule wakati waliacha kanisa lako,
When they left your church, when they left where they're supposed to be,
waliacha pale walipopaswa kuwa?
why are you entertaining
Kwa nini wewe unaridhia wao watu walioondoka?
those people who left? I'm looking for sons of God.
Natafuta wana wa Mungu, natafuta binti za Mungu,
I'm looking for daughters of God. I'm looking for the word bride.
natafuta neno bibi harusi, natafuta watu ambao wanakwenda mbinguni.
I'm looking for the people that is going to heaven. I don't care whether it's your child, whether it's your husband, whether it's your family.
Sijali kama ni mtoto wako, kama ni mume wako, kama ni familia yako.
When they leave the word, they left God.
Wanapoliacha neno, walimwacha Mungu.
And you must stand with the word.
Na wewe lazima udumu na Mungu, sio familia, sio watoto wako.
Not your family, not your children. You must stand with the word.
Lazima udumu na neno.
Is where your blessings are.
Hapo ndipo baraka zako zilipo.
Amen.
Amen.
It's not easy.
Sio rahisi.
I don't know if you got the courage
Sijui kama mnao ujasiri
to throw your own child out of the house.
kumtupa mtoto wako nje ya nyumba.
I don't know if you got the courage to throw your own daughter out of the house.
Sijui kama unao ujasiri kumtupa binti yako mwenyewe nje ya nyumba, kutupa ndugu yako nje ya kanisa, ili wewe udumu na neno.
Throw your own brother out of the church for you to stay with the word. How many of you have the courage and the ability
Wangapi wenu mna huo ujasiri na uwezo kufanya hivyo?
to do that? You see, today's churches,
Yes. Makanisa ya leo
they are not like the book of Acts.
hawako kama kitabu cha Matendo.
That's why we got all the problems.
Ndio sababu tuna shida hizi zote.
I remember one time we excommunicated a girl in the church.
Nakumbuka wakati mmoja tulimtenga dada msichana kanisani.
At the same time, I excommunicated my son,
Wakati huo huo nikamtenga
own son,
mwanangu wa kiume, nikamtenga kanisani, nikamtoa nyumbani kwangu.
out of the church, out of my house. Huh? You want to stand with your family or you want to stand with the word?
Je, unataka kuketi na familia yako? Unataka kudumu na neno?
You want to stand with the church or you want to stand with the word?
Unataka kukaa na kanisa? Unataka kukaa na neno?
When I accepted the Lord, I said, Lord, I will stand with your word.
Nilipomkubali Bwana, nilimwambia Bwana, nitadumu na neno lako, haijalishi
Regardless, no matter who I lose, I'll stand with the word.
nitapoteza nani, nitadumu na neno.
And when we threw them out of the church,
Na tulipowatupa nje ya kanisa, miezi michache baadaye
few months after that, that girl met an accident.
yule msichana akapata ajali,
The car rolled over
na ile gari ikapinduka na ikafanya ajali.
and they met an accident. And the girl's mother knew about it.
Na yule mama wa msichana alijua kuhusu hilo.
And my wife told me, did you hear that girl met an accident?
Na mke wangu akaniambia, ulisikia yule dada alipata ajali?
I said, yeah, well, I heard about that.
Akasema ndio, nilisikia hiyo.
Let's call the girl's mother.
Hebu tumuite mama wa binti.
When I brought the sister by the house,
Nilipomwita mama yake nyumbani kwangu, nikamwambia dada,
and I said, sister, your child met an accident, are you aware?
anasema mtoto wako alipata ajali, unafahamu?
She said, yes, Pastor, but I cannot go
Anasema ndio mchungaji. Nikamwambia siwezi kwenda
because she was excommunicated.
kwa sababu tulimtenga, siwezi kwenda na kusubiri wewe.
I cannot go. I'm waiting for you. That's a believer.
Huyo ni mwamini.
Hello?
Hello?
Not because the child met an accident and the mother is running. No!
Sio kwa sababu mtoto amepata ajali na mama yake anamkimbilia. Hapana,
Stay behind the word.
kaa nyuma ya neno.
And I said, okay, sister, I like the way you stand with the word.
Nikasema vema dada, nimependa vile unavyosimama na neno.
May God bless you.
Mungu akubariki.
We are going. We're going to travel 600 kilometers.
Tutakwenda sasa, tutasafiri kilomita 600 kwenda kumwona mtoto wako.
Go and see your child. If we can get her to repent,
Kama tunaweza tukampata atubu,
we won one soul for Jesus Christ.
tutakuwa tumepata nafsi moja kwa ajili ya Kristo.
We traveled. We went there.
Tukasafiri, tukaenda,
We got her to repent.
Tukampata ili atubu.
We got them to come back to Durban.
Tukamwita arudi Durban.
They were standing outside the church.
Walikuwa wanakaa nje ya kanisa.
And I came to the church and I read the file.
Nikaja kanisani, nikasoma lile faili.
The church is a judgment place.
Kanisa ni sehemu ya hukumu.
Judgment begins in the house of God.
Hukumu inaanza nyumbani mwa Bwana.
So as a magistrate,
Kama hakimu,
before we pass judgment,
kabla tujapitisha hukumu, lazima usome lile faili.
you must read the file. This is case number so and so.
Sema hii ni kesi namba fulani fulani,
It started at a certain time.
ilianza wakati fulani,
We spoke to the sister about that certain thing,
tulimwambia huyu dada kuhusu mambo fulani
and she never listened.
na hakusikia.
Certain months later, we found that, and we found that, and we found that, and we found that, and we found that.
Na miezi baadaye tukamwambia, tukakuta hili, tukakuta hili, tukakuta hili, na tukakuta hili, na tukakuta hili.
This court,
Sasa hii mahakama, hili kanisa, hii serikali
this church, this government finds her not fit to be one of us.
ikamwona kwamba yeye hastahili kuwa mmoja wetu.
According to what Paul said,
Kulingana na kile Paulo alisema, sio mimi mchungaji,
not me as a pastor, we as a church
sisi kama kanisa
want to throw this girl out of the church
tunataka tumweke huyu dada tumtupe nje ya kanisa
so that the church can stay clean.
ili kwamba kanisa libaki safi.
If we have one rotten egg here,
Kama tuna yai moja lilooza hapa ndani,
it's going to make all the eggs get rotten.
itafanya mayai yote yaoze.
Is that right?
Je, sivyo?
Throw them out of the church.
Tupa nje ya kanisa.
And when they come back, stand by the door.
Na wanaporudi wanakaa pale mlangoni.
Then the judge starts again
Ndipo hakimu anaanza tena na anasoma lile file.
and read the file. Now, church, be merciful.
Sasa kanisa, muwe wa rehema, mumrehemu.
You have the right to forgive,
Mnayo haki ya kumsamehe
and you have the right not to forgive.
na mna haki ya kuto kumsamehe.
The decision is yours.
Sasa uamuzi ni wa kwenu.
The sister is repenting.
Yule dada ametubu, amegeuka, anasikitika kwa yale aliyofanya, anataka kurudi kanisani.
She's sorry for what she did. She wants to come back to church. What do you all say?
Nyie mnasemaje?
Not do what I say.
Sio mimi nasemaje, ninyi mnasemaje?
What do you say? What do the church say?
Je, kanisa linasemaje?
And when you say, we forgive her.
Na mkisema sisi tumemsamehe,
When you say you forgive her,
mnaposema mmemsamehe,
then I say, welcome, sister.
ndio nasema karibu dada, ingia jengoni sasa.
Enter the building now. And we pray for her, and we accept her as a member of this church again.
Na tunaombea na tunamkubali kama mshirika wa hili kanisa tena.
Don't play your nonsense here again.
Usichezee na ujinga wako tena hapa.
Hallelujah!
Haleluya!
The church must be like the book of Acts.
Kanisa linapaswa liwe kama kitabu cha Matendo,
Not just let anything go by.
sio kuacha tu chochote ovyo ovyo.
Now do you see?
Sasa unaona, walipoacha kanisa, walipoondoka kanisa na wameondoka,
When they leave the church and they are gone, they want to do their own things.
walitaka kufanya mambo yao wenyewe.
You should not be a part of them.
Hupaswi kuwa sehemu yao.
You can't accommodate them.
Huwezi kuwakaribisha wao.
You must stay with the word
Weka dumu na neno, ni mpaka wametubu.
until they repent. When they repent, then the pastor can say, these people are our brothers and our sisters.
Wanapotubu ndipo mchungaji anaweza kusema sasa hawa watu ni ndugu zetu, ni dada zetu.
You see, believers are not living like believers.
Unaona, waamini hawaishi kama waamini.
They break the church.
Wanavunja kanisa, wanaanzisha kanisa lao wenyewe, wanaondoka mbali na naona waona, wanasema ha ha ndugu, ha ha ha.
They start their own church. They leave and they go away. And you see them. You say, ha ha ha, brother. Ha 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 ha. No.
Hapana,
Don't be a jellyfish.
usiwe kama samaki asiye na uti wa mgongo.
Be a son of God.
Uwe mwana wa Mungu.
You just greet them.
Wewe wasalimie.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
No conversation.
Hakuna maongezi tena.
We hope one day you repent and come back.
Tutatumaini kwamba siku moja utatubu na kurudi.
That's all.
Hiyo inatosha.
And go.
Naondoka.
Don't talk, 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 talk.
Sio kuongea ongea ongea ongea.
Take your phone and phone and phone.
Chukua simu na kuongea kuongea ongea ongea.
You give stories to them from this church
Unatuwapa habari kutoka kwao, kutoka kwenye hili kanisa,
and bring stories from there to this church.
na wao wanaleta habari kutoka kwenye kanisa lao hapa.
It's supposed to be cut off.
Lazima kuwe na mpaka.
You said to me earlier you want to go to heaven.
Mliniambia kwamba mnataka kwenda mbinguni.
It's not easy to go there.
Sio rahisi kwenda kule.
You see on the pyramid message.
Mnaona ile ujumbe wa msafiri wa piramidi.
You see on the pyramid.
Mnaona katika ule ujumbe wa piramidi,
You come to the top of the pyramid.
unafika kilele cha piramidi, ni pale tulipo sasa.
That's where we are now. Very few people going to make it.
Wachache sana watafanikiwa.
It's not like Paul's day. It was a lot of people.
Sio kama siku za Paulo watu wengi.
Irenaeus' day, a lot of people.
Siku za Ireneo watu wengi.
Wesley's day, Columba's day.
Siku za Wesley, Columba, wakubwa namna hii.
So big. But Laodicea.
Lakini sasa Laodikia hivi.
This is not playing games, brother.
Hapa sio kucheza mchezo ndugu.
Can you see?
Mnaweza mkaona sio rahisi.
It's not easy. You have to have a vision.
Lazima uwe na ono.
You must have direction.
Lazima uwe na uelekeo.
Now, coming back to what Paul says, Jesus said, don't call me teacher.
Sasa tukirudi kwa kile alichosema Paulo. Alisema, mwalimu, usiniite mimi mwalimu, usiniite mimi mwalimu, rabi.
Don't call me rabbi. No value.
Haina thamani.
But when Peter called him, he said, Amen.
Lakini Petro alipomwita akasema, amina Petro, juu ya ufunuo nitajenga kanisa langu.
Upon that revelation, I'll build my church. The Apostle Paul says in 1 Corinthians 12, verse 3.
Mtume Paulo anasema katika Korinto wa kwanza sura 12 mstari wa 3.
There's a quote there. Let's read it.
Kuna nukuu pale, hebu tusome.
Are we here?
Je, tuko hapa?
I just feel in my heart that God is clearing up things.
Najisikia tu moyoni mwangu Mungu anasafisha mambo fulani.
He wants you to understand.
Anataka wewe uelewe.
He wants you to have a sound mind.
Na anataka uwe na akili timamu.
Paul says, there's a quote there.
Paulo anasema, kuna nukuu pale,
Let's read it together.
hebu tuisome pamoja.
Here we are, Corinthians, right.
Wakorinto, ona kile Paulo anasema.
See what Paul says. 1 Corinthians 12, verse 3.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 3.
Wherefore I give you to understand.
Kwa hiyo sasa nawasihi mfahamu,
I want you to understand this, brother, sister.
nataka muelewe jambo hili.
Just don't call Lord, Lord, no.
Msiniite tu Bwana Bwana Bwana.
I want you to understand that no man speaketh by the Spirit of God, calleth Jesus accursed.
Nataka ninyi muelewe. Maana hakuna mtu anayenena kwa Roho wa Mungu aseme Yesu amelaniwa.
And that no man can say that Jesus is the Lord, but by the Holy Ghost.
Na wala hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu au kwa Roho Mtakatifu.
So everybody say, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus.
Kila mtu anasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Paul says you cannot do that
Paulo anasema huwezi kufanya hivyo.
until you have the Holy Ghost.
Ni mpaka una Roho Mtakatifu.
When you have the Holy Ghost, you are baptized into the body.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu, umebatizwa kwenye mwili, na katika mwili wa Kristo yeye ni Bwana,
And in the body of Christ, He is Lord. He is the Savior.
yeye ni Mwokozi,
He is your Redeemer.
yeye ni Mkombozi.
When you are in the body.
Ndipo sasa we uko ndani ya mwili.
Outside of that,
Nje ya hiyo
no value.
hakuna thamani.
Your statement does not carry value.
Matamshi yako hayabebi maana uzito wote.
See how important it is.
Unaona jinsi ilivyo muhimu.
Except a man be born again
Isipokuwa tu mtu amezaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, hataingia.
by water and by spirit, he shall not enter. Now you see, we as end-time ministers,
Sasa unaona sisi kama wahudumu wakati wa mwisho,
We are immigration officers.
Sisi ni askari maafisa uhamiaji.
If you're trying to relocate from Tanzania to heaven,
Kama unataka kuhama kutoka Tanzania kwenda mbinguni,
you have to pass us.
lazima upite kwenye ofisi yetu.
And we want to see your documents.
Na tunataka tuone dokumenti zako.
We want to see your visas.
Tunataka tuone visa yako.
Not bribed ones.
Wewe
Not bribed ones.
sio zile za ujanja ujanja.
Genuine ones.
Tunataka tuone zile zenyewe halisi.
Now, as an immigration officer,
Sasa kama afisa uhamiaji,
I am here this morning
niko hapa asubuhi ya leo kukwambia wewe ndugu,
to tell you, brother, without the Holy Ghost,
bila Roho Mtakatifu
you cannot enter
hutaingia ufalme wa Mungu.
the kingdom of God. Without the Holy Ghost,
Bila Roho Mtakatifu
you won't understand how the mystical body is operating.
hutaelewa namna mwili wa kisiri wa Mungu unavyofanya kazi.
Without the Holy Ghost, you can't understand Holy Ghost administration.
Bila Roho wa Mungu huwezi kuelewa utawala wa Roho wa Mungu.
You won't understand why God had to send a preacher from South Africa
Hutaelewa kwa nini Mungu atume mhudumu kutoka Afrika Kusini
and come and tell you things here
naje kwambie mambo hapa ambayo yanatendeka moja kwa moja Tanzania.
that is happening right in Tanzania. But if you got the Holy Ghost,
Lakini kama una Roho wa Mungu utaelewa.
you can understand. God is making the people straight.
Mungu anawanyosha watu.
God is getting the people right.
Mungu anawarekebisha watu.
That's why he sent that man.
Ndio sababu ametuma mtu.
But if you don't know Holy Ghost, you don't understand that.
Kama hakuna Roho Mtakatifu huwezi kuelewa.
But if you got the Holy Ghost, you say amen to that.
Lakini kama una Roho Mtakatifu utasema amina kwa neno.
You say hallelujah to that.
Utasema haleluya.
Why?
Kwa nini?
Because you got the Holy Ghost.
Kwa sababu unaye Roho Mtakatifu unaweza kuelewa.
You can understand this is God's mercy.
Hii ni rehema za Mungu.
This is God's grace.
Hii ni neema ya Mungu.
This is the Holy Ghost crying out, stay in line.
Huu ni Roho Mtakatifu akilia, kaeni mstarini, kaeni mstarini.
Stay in line. Do you see that?
Naona
There is no entry into that dimension.
hakuna mlango wa kuingia kwenye hicho kiwango,
Now God can't change his word.
na Mungu hawezi badilisha neno lake.
Brother, you can spend a lot of years in the church.
Ndugu, unaweza kukaa miaka mingi kanisani,
You can be a good member in the church.
unaweza kuwa mshirika mzuri kanisani.
That doesn't mean you got a place in heaven.
Hiyo haimaanishi unayo nafasi mbinguni.
But when you are born again, and when you are sealed,
Ni mpaka umezaliwa mara ya pili, wakati umetiwa muhuri, wakati wewe una agano na Mungu na Mungu ana agano na wewe, wewe ni mtahiniwa wa mbinguni.
when you got a covenant with God, and God got a covenant with you, you're a candidate for the heaven. Hallelujah!
Haleluya!
But until then,
Lakini kama sivyo, lazima uzaliwe mara ya pili.
you must be born. What it is to be born again?
Inamaanisha nini kuzaliwa mara ya pili?
What kind of a life is that?
Ni aina gani ya maisha ya namna hiyo?
Let's read the quotation. You must be born again.
Tusome nukuu, lazima uzaliwe mara ya pili.
See what he says.
Tuone vile anasema.
1961.
Mwaka 61.
People of today, that day.
Watu wa leo, watu wa kipindi kile,
People of today, that means that day.
hiyo inamaanisha siku ile, watu wa leo siku ile na siku ya leo pia.
And also today. People of today take all kinds of spirits.
Watu wa leo wanatwaa kila aina za maroho.
They go and take a church spirit.
Wanaweza kuchukua roho ya kanisa,
They even take spirits that call themselves the Spirit of God, God's spirits.
Hata wanachukua maroho ambayo yanajiita yenyewe roho za Mungu na wamezaliwa upya,
and they are born again. And they deny the word of God being true.
na wanakataa neno la Mungu kwamba ni kweli.
Can you imagine the Spirit of God denying his own word?
Unaweza kuwazia roho wa Mungu akikataa neno lake mwenyewe?
Do you Catholic people,
Ninyi watu wa Katoliki, wa Roman Catholic,
Roman Catholic, I mean, could you actually say that you are born of the Spirit of God
je, kwa kweli kiuhalisia mnasema nini mmezaliwa kwa roho wa Mungu?
and take those dogmas which is contrary to the Bible
Na kuchukua hizo kanuni za imani ambazo ziko kinyume cha Biblia
and deny the word of God
na kukataa neno la Mungu,
and say that you are, the Spirit of God is in you?
na mkasema kwamba ninyi ni wa, au roho wa Mungu yuko ndani yenu?
The Spirit that wrote this Bible would deny it.
Roho aliandika Biblia hii, je, angekataa hilo?
That would be me telling you something,
Hiyo ingekuwa ni mimi nikiwaambia jambo fulani
standing up and lying against it.
na mimi nikisimama hapa na kuwadanganya.
God saying something, then turn around and lie about it.
Mungu akisema jambo fulani na mimi nigeuke niseme uongo kulihusu,
When the Bible says it's impossible for God to lie,
wakati Biblia inasema haiwezekani Mungu aseme uongo,
because he's a fountain of all truth.
kwa sababu yeye ni kisima cha kweli yote.
Hallelujah. So you say you got the Holy Ghost.
Kwa hiyo unasema na Roho Mtakatifu, unasema na Roho Mtakatifu, na huyu anasema na Roho Mtakatifu.
You say you got the Holy Ghost. This one says they got the Holy Ghost. What is the evidence of the Holy Ghost?
Je, ishara ya Roho Mtakatifu ni nini?
Let's see how you live in the Word.
Hebu tuione jinsi unavyoishi katika neno,
How you do things by the Word.
unavyofanya vitu kwa neno,
How you act by the Word.
jinsi unavyotenda kwa neno, unalala kwenye neno, unatembea kwenye neno, kila kitu kukuhusu kimefungwa kwenye neno,
You sleep in the Word. You walk in the Word. Everything about you is tied to the Word. Because the Holy Spirit wrote the Word.
kwa sababu Roho Mtakatifu aliandika neno,
And if He lives in you, He makes you obey the Word.
na kama anaishi ndani yako anakufanya wewe utii neno.
If you are spoken word seed bride,
Kama wewe ni bibi harusi, neno lililonenwa
He makes you obey the spoken word.
anakufanya wewe utii neno lililonenwa.
Everything about the spoken word.
Kila kitu kuhusu neno lililonenwa
He keeps you in line with the spoken word.
anakufanya wewe kwenye mstari na neno lililonenwa.
The Spirit of God does not break the word.
Roho wa Mungu havunji neno.
Our prophet told us, Eve was a prostitute.
Nabii wetu alituambia Eva alikuwa kahaba.
She was a prostitute
Alikuwa kahaba
because she was a word breaker.
kwa sababu alikuwa mvunja neno.
But this end time bride,
Lakini huyu wakati bibi harusi wakati wa mwisho
she's not like Eve.
hayuko kama Hawa.
She's not a prostitute.
Yeye sio kahaba,
She's not looking for another man.
hatafuti mwanaume mwingine, anadumu na mumewe,
She stays with her husband. And her husband is a spoken word.
na mume wake ni neno lililonenwa,
Her husband is a revealed word.
na mume wake ni neno lililofunuliwa.
So you see,
Unaona,
if you are spoken word, you can't break spoken word.
kama wewe ni neno lililonenwa, huwezi ukavunja neno lililonenwa, huwezi.
Can't do it. No matter what the problem is, no matter what the challenge is, you stay with the word.
Haijalishi shida ni nini, haijalishi tatizo ni nini, unadumu na neno, huwezi kuvunja hilo neno.
You can't break the word. Others can break the word,
Wengine wanaweza kuvunja neno,
but you can't break the word
lakini wewe huwezi kuvunja neno,
because you are not them.
kwa sababu wewe si wao, hawawezi kuwa wewe, na wewe huwezi kuwa wao.
They can't be you, and you can't be them. You are spoken word seed bride.
Wewe ni neno, mbegu lililonenwa.
See, people are taking all kinds of spirit,
Unaona watu wanachukua aina zote za maroho,
and they say that this is the Holy Ghost.
wanasema huyu ni Roho Mtakatifu,
They break the word, break the word, break the...
wanavunja neno, wanavunja neno.
And they say the spoken word seed bride.
Wanasema wao ni neno lililonenwa bibi harusi.
How can they break this word?
Wanawezaje kuvunja hili neno?
Jesus Christ was the word made flesh.
Yesu Kristo alikuwa neno lilofanyika mwili.
He couldn't break the word.
Asingeweza kuvunja neno.
He stayed with the word.
Alidumu na neno.
And if we are spoken word seed bride,
Na kama sisi ni neno bibi harusi lililonenwa, hatuwezi kuvunja neno lililonenwa.
we can't break the spoken word. And if we're breaking the spoken word, then we are not bride.
Na kama tukilivunja li neno lililonenwa, ndipo sisi si bibi harusi.
We are acting like the bride.
Tunafanya kama bibi harusi, tunamuigiza bibi harusi.
We are impersonating the bride. We are not the bride.
Sisi sio bibi harusi.
The bride can't break the word.
Bibi harusi hawezi kuvunja neno.
I want you to understand.
Nataka ninyi muelewe,
There's no reason to fight.
hakuna haja kupigana.
There's no reason to treat people wrong.
Hakuna haja ya kuwafanyia watu vibaya.
You need to understand.
Unapaswa kuelewa.
That's all it is.
Hiyo tu ndivyo ilivyo.
In the church ages, the Smyrna church age, I think.
Katika nyakati za kanisa Smyrna, kanisa la Smyrna, ndugu weka hiyo
Let's see, brother, what you got there. The next church, the next quotation after you must be born again.
nukuu inayofuata baada ya lazima uzaliwe mara ya pili.
Let's go quick. Not that one. Stay where you're supposed to, brother.
Hebu kaa pale ambapo unatakiwa kuwa ndugu.
Right. Yeah, let's go, yeah.
Hapo. Hapa.
Quickly, yeah.
Kwa haraka sasa.
Those who are of the royal seed are the elect of God.
Wale walio wa uzao wa kifalme wao ni wateule wa Mungu.
They are of the royal seed.
Unaona? Wao ni wa uzao wa kifalme.
Royal blood.
Wao damu ya kifalme.
They are the elect of God.
Wao ni wateule wa Mungu.
Can we change that?
Je, tunaweza tukabadilisha hilo?
Is all your dirty blood gone?
Je, damu yako chafu imeshaondoka?
And God put royal blood.
Na Mungu aweke damu ya kifalme.
Have you got new blood inside?
Je, una damu mpya ndani yako?
Did God take all the dirty blood out
Je, Mungu amechukua damu yote chafu nje
and inject royal blood?
na ameweka damu ya kifalme?
Now you are the elect.
Sasa wewe ni mteule.
Now you are the predestinated.
Sasa wewe ndiye aliyekusudiwa kimbele.
You was foreknown of God.
Wewe umetambuliwa na Mungu kabla.
You were in the mind of God and in his thoughts.
Ulikuwa katika nia ya Mungu na ndani ya mawazo yake.
And then he says,
Na ndipo anasema
in very plain language,
katika lugha rahisi waziwazi, lugha rahisi waziwazi, bibi harusi wa kweli wa Kristo
in very plain language, the true bride of Christ was in the mind of God eternally.
alikuwa ndani ya nia ya Mungu milele.
So if I was in the mind of God
Kwa kama mimi nilikuwa katika nia ya Mungu na wewe ulikuwa katika nia ya Mungu,
and you was in the mind of God, then God's thoughts is eternal.
ndipo mawazo ya Mungu ni ya milele.
So we had eternal life already.
Kwa sisi tulikuwa na uzima wa milele tayari.
Eternal thoughts, eternal life has got character.
Mawazo ya milele, uzima wa milele. Unazo sifa,
You got eternal quality.
una ubora wa milele.
When you worship, it's quality worship.
Unapoabudu, oh, ni ibada bora.
Everything about you,
Kila kitu kuhusu wewe ni ubora, kwa sababu ni cha milele.
quality, because it's eternal. Nobody can compare with you.
Hakuna mtu wa kulinganishwa na wewe.
Others can pray 5 minutes.
Wengine wanaweza kaomba dakika 5, lakini wanaomba masaa 2.
You pray 2 hours. Others worship 2 minutes.
Wengine wanaabudu dakika 2, wao wanaweza kuabudu siku nzima.
You can worship all day. Quality.
Ubora.
When you talk, quality.
Unapoongea, ubora.
When you dress, quality.
Unapovaa, ubora.
When you live, quality.
Unapoishi, ubora.
Eternal thoughts now in a body of time.
Mawazo ya milele sasa katika mwili wa wakati.
We are not cheap people.
Sisi sio watu wa bei rahisi.
We are not Hollywood people.
Sisi sio watu wa Hollywood.
We are God's thoughts in a body of time.
Sisi ni mawazo ya Mungu ndani ya mwili.
We are God's special people.
Sisi ni watu wa Mungu wa maalumu.
Quality, not quantity.
Ubora, sio wingi.
Quality.
Ubora. Haleluya.
In very plain language,
Katika lugha rahisi ya wazi, bibi harusi wa kweli wa Kristo alikuwa katika mawazo ya Mungu milele,
the true bride of Christ was in the mind of God eternally, though not expressed until each age came forth
ingawa hakuonekana mpaka wakati wake umefika,
in his designated decreed season. Each age came.
katika majira aliyokusudiwa kabisa.
As each age came forth,
Wakati wake umefika,
it became expressed and took its place in the body.
yeye akaonekana na akachukua umbo la mwili.
In each age,
Katika wakati wake
the people became expressed,
watu wakaonekana,
and then they took their place in the body.
ndipo akachukua mahali pao katika mwili.
Nowadays,
Kwa katika siku zetu,
this is Pastor Chris Naidu.
huyu ni ndugu Chris Naido, natoka South Africa,
I come from South Africa. I was chosen to be a son of God, and this is who I am.
nimechaguliwa kuwa mwana wa Mungu na hivi ndivyo nilivyo.
After I express myself, then I go and take my place in the body.
Baada ya kujionyesha mwenyewe, ndipo naenda nachukua mahali pangu kwenye mwili.
First, show the people,
Kwanza nawaonyesha watu walioko hapa kitambulisho.
first reveal myself to the people,
Kwanza najifunua mwenyewe kwa watu, ndipo naenda kwenye sehemu yangu katika mwili wa Kristo.
and then I go in. Amen.
Amen.
Thus, this bride is a literal spoken word seed bride.
Hivi kwamba huyu bibi harusi ni neno la kweli halisi lililonenwa la mbegu bibi harusi.
Though she is feminine in designation,
Ingawa yeye ni kukusudiwa kwa kike,
she is also called the body of Christ.
yeye pia anaitwa mwili wa Kristo.
It is very apparent that she ought to be called that,
Kwa uchache sana yeye anapaswa kuitwa hivyo,
for she was predestinated in him.
kwa sababu yeye alikusudiwa kimbele ndani yake.
She came from the same source,
Alitoka kwenye chanzo kile kile, alikuwa wa milele pamoja naye,
was eternal with him, and is now manifesting God
na sasa anamdhihirisha Mungu
in a many-membered body,
katika mwili wa washirika wengi,
whereas once God was manifested in one member,
ambapo kwa mara ya kwanza Mungu alidhihirishwa katika mwili mmoja ambaye ni Bwana Yesu Kristo.
even our Lord Jesus Christ. Now then, we are now coming to a conclusion.
Sasa tunafikia kwenye hitimisho.
Now then, we are coming to the conclusion.
Sasa tunafikia hitimisho.
The conclusion of the thoughts of God.
Sasa mahitimisho ya mawazo ya Mungu,
The conclusion of the royal seed.
hitimisho la uzao wa kifalme, tunafikia mwisho, tunafika kwenye hitimisho.
We are coming to the end. We are coming to the conclusion. As the eternal Logos
Kama yule Logosi wa milele
was manifested in the Son, comma,
alivyodhihirishwa ndani ya mwana, koma,
and in Jesus Christ dwelt the fullness of the Godhead bodily.
na ndani ya Yesu Kristo ulikaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
That eternal one was the Father manifest in the flesh,
Yule wa milele alikuwa Baba aliyedhihirishwa katika mwili,
and thereby gained the title of a son.
na hapo kile cheo cha mwana,
That creator,
na hapo alipata kile cheo cha mwana.
that Logos, manifested in a body of time, is called a son of God.
Yule muumbaji alijidhihirisha katika mwili wa wakati, aliitwa mwana wa Mungu.
That creator, the Logos, the fullness of God,
Huyo muumbaji, Logos, utimilifu wa Mungu
manifested in a body of time, gave him a title,
ulidhihirishwa katika mwili wa wakati, wakampatia cheo mwana wa Mungu.
a son of God. Not just son of God, son of God,
Sio tu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
but the fullness of God, dwelling in a body of time, gave him a title.
lakini utimilifu wa Mungu ukikaa kwenye mwili wa wakati unapata cheo, wewe ni mwana wa Mungu.
You are a son of God. Even so we,
Hata hivyo sisi
eternal in his thoughts,
wa milele katika mawazo yake,
in our turn, became the many-membered spoken word seed,
Katika zamu yetu tunakuwa washirika wa wengi katika neno lililonenwa,
manifested in the flesh.
tukidhihirishwa katika miili.
I can't call myself a son of God,
Siwezi nikajiita mwenyewe mwana wa Mungu.
yet I am.
Hata hivyo mimi ni mwana wa Mungu.
But according to the word, when all that God is,
Lakini kulingana na neno, chochote ambacho Mungu alicho alikiweka ndani ya Kristo,
He poured into Christ. And Christ was a son of God.
na Kristo akawa mwana wa Mungu, na yote aliyokuwa nao Kristo anapomimina ndani yangu, ndipo nakuwa mwana wa Mungu.
And all that was in Christ, when he pours into me, then I become son of God. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Those eternal thoughts now manifest in the flesh are the sons of God.
Yale mawazo ya milele sasa yakidhihirishwa katika mwili yanaitwa wana wa Mungu.
Are manifest.
Yakidhihirishwa, yakifahamika, yakitangazwa,
Make known. Declare. Make God known.
yakimfanya Mungu afahamike, yakifunua Mungu, ndipo unakuwa mwana na binti wa Mungu.
Reveal God. You son and daughter of. Even as we are so called,
Ndio hivyo sisi tunavyoitwa.
you must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili, la sivyo hutaingia ule ufalme.
Otherwise, you will not enter the kingdom of God. You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
We did not become seed by rebirth.
Hatufanyiki mbegu kwa kuzaliwa mara ya pili.
We were seed.
Tulikuwa mbegu,
Therefore, we were reborn.
ndiyo sababu tulizaliwa tena.
For only the elect can be reborn.
Ni kwa sababu wateule tu wanaweza kuzaliwa tena.
Because we were seed
Kwa sababu tulikuwa mbegu,
is the reason we could be quickened.
ndio sababu tuliweza kuuishwa.
In non-seed,
Na wale wasio mbegu
there is nothing to be quickened.
hakuna chochote cha kuuishwa.
You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
If you are not seed, you cannot be born again.
Kama wewe sio mbegu hutaweza kuzaliwa tena.
But if you are seed, you can be quickened.
Lakini kama wewe ni mbegu unaweza kuuishwa, kwa sababu Roho Mtakatifu
Because the Holy Ghost is for the seed of God.
alikuwa ni mbegu ya Mungu.
All understand?
Je, wote mnaelewa?
In the Easter seal,
Katika muhuri wa Pasaka, tunapaswa kufunga sasa.
we have to close now. In the Easter seal, Brother Branham said, the Holy Ghost is here.
Katika muhuri wa Pasaka, ndugu Branham anasema Roho Mtakatifu yuko hapa.
The Holy Ghost is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
He is here to quicken that seed
Yuko hapa kuhuisha ile mbegu na kuifanya iishi kwa ajili ya unyakuo.
and make it alive for the rapture. So God is not taking dead people in the rapture.
Mungu hatwai watu wafu unyakuoni.
He's taking people that are quickened, made alive.
Anatoa watu waliohuishwa, waliofanywa hai.
You got your place in the rapture.
Unayo nafasi kwenye unyakuo.
If you are dead,
Kama umekufa,
brother, you can't go like that in the rapture.
huwezi kwenda namna hiyo kwenye unyakuo.
He has to make you alive.
Lazima ikufanye hai.
He has to give you power.
Lazima ikupatie nguvu.
He must give you amen.
Lazima ikupatie amina.
He must give you a hallelujah.
Lazima ikupatie haleluya.
He must make you alive.
Lazima ikufanye hai.
Book a place in the rapture.
Hebu wewe sasa toa nafasi yako katika unyakuo.
Now sometimes you get mad
Wakati mwingine sasa unachanganyikiwa, unakuwa na hasira.
for somebody making a lot of noise in the church.
Unakuwa na hasira kwa sababu mtu fulani anapiga makelele mengi kanisani.
One day you will regret it because you're rejecting God.
Siku moja wewe utajutia kwa sababu unamkataa Mungu.
You say, the sister is making too much noise.
Oh, unasema yule dada anapiga makelele mengi, anacheza sana.
She's dancing too much. Sister, you dance.
Na dada, wewe endelea kucheza, wewe endelea kusema amina.
Sister, you make amen. Sister, you don't stop for nobody.
Wewe usikome kwa sababu ya yeyote.
You don't let the devil bring you down.
Usiache na shetani akushusha chini.
If God blessed you, if God gave you the Holy Ghost, then you express yourself.
Kama Mungu akikubariki, kama Mungu amekupa Roho Mtakatifu, ndipo wewe unajinyosha tu.
Don't worry about this.
Usijali kuhusu chochote.
I'm I'm going to close.
Na kwenda kufunga.
Brother Branham says that every service,
Ndugu Branham anasema kila ibada mapepo yanakuja humu ndani.
demons come in the service. They just come.
Yanakuja tu.
He says God's angels are here
Malaika wa Mungu wako hapa na yale mapepo yako hapa.
and those devils are here. Now who are you going to support?
Sasa wewe unakwenda kumuunga mkono nani?
Who are you going to support?
Wewe utakwenda kumuunga mkono nani?
God's angels are here.
Malaika wako hapa, wanakutazama, wanatazama huyu ndugu, wanatazama mchungaji, wanatazama mhubiri, wanachukua taarifa kwa Mungu.
They look at you. They look at the brother. They look at the pastor. They look at the preacher. And they're taking message to God. You see this pastor, he never say amen when Pastor Chris is preaching.
Unaona huyu mchungaji hakuwahi kusema amina wakati ndugu Kristo anahubiri.
You see the sister, she never clap her hands when Pastor Chris is preaching.
Unaona huyu dada hakupiga makofi wakati ndugu Kristo anahubiri.
They're going to tell the Father.
Wanakwenda kumwambia baba,
Because the Father sent me here to you.
kwa sababu baba alinituma mimi kwenu, malaika wako hapa wanatoa taarifa.
Angels are here. They are reporting. Now you see what the devil does.
Sasa unaona kile shetani anafanya.
If you read your Church Ages, page 15,
Kama ukisoma Nyakati Saba za Kanisa ukurasa wa 15, kile kitabu cha blue,
that blue book, he says the devil, he comes inside the church.
anasema shetani ameingia ndani ya kanisa
You sit down here.
na anakaa pale, anakaa namna hii, anatoa sumu.
Sit like this. Shh. Shh.
Sumu.
You see, I drive.
Unaona
If I'm coming from Durban to Johannesburg,
kama natoka Durban kwenda Johannesburg na nimechoka,
and I'm tired, and I tell my family I am tired,
na naiambia familia yangu nimechoka.
so nobody must sleep.
Kwa hiyo hakuna yote ambaye analala.
Because as I'm traveling, I see my wife next to me,
Kwa sababu wakati ninasafiri naona mke wangu karibu yangu, naye analala na anakoroma, na mimi naendesha, niko vizuri, naendea.
and she's sleeping, and she snores now. And I'm driving. I'm okay. I'm moving. And then suddenly my daughter in the back,
Ndipo mara ghafla binti yangu nyuma,
my wife sent a spirit to my daughter.
ndipo mke wangu anatuma roho kwa binti yangu,
Then my daughter starts sleeping.
ndipo binti yangu naye anaanza kulala.
Then I'm feeling a little bit dizzy now.
Ndipo sana mimi naanza kusikia kizunguzungu pale.
But the car is going.
Sasa gari inaenda hivi,
Then suddenly I turn this side.
mara tunageuka hivi, naona mtoto mwingine amelala.
I see another child sleeping. Now the pressure is on me.
Sasa ile shida yote iko juu yangu, naendesha, naenda hivi hivi, najikaza, sasa nashika hivi, najitahidi.
I'm driving. But now and then, you see. Now what I'm showing you is what happens in the car.
Sasa kile ninachowaonyesha ni kwamba ni kile kinachotendeka kwenye gari, kwamba kile kinatendeka pia kanisani.
It also happens in the church. When we come together here, the devil, he sprays somebody
Tunapokuja pamoja hapa, shetani anamkamata mtu fulani na sumu, anampulizia na sumu, anasema usimuunge mkono yule mtu.
with a poison. He says, don't support the preacher.
Anakaa,
The preacher is preaching.
mhubiri anahubiri, ndipo anapiga bomu lingine, anapiga kwa mwingine, anamchoma mwingine, anachoma mwingine.
Then he shoot another one. He shoot another one. He shoot another one. He shoot another one. Then the church is in a war now.
Sasa kanisa liko vitani sasa.
Some people are amen, hallelujah, while others are sleeping.
Wengine wako amina, haleluya, wengine wanalala, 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 wanalala.
Brother, if you want to sleep, sleep in your house.
Ndugu, kama unataka kulala, nenda kulala nyumba yako.
Sister, if you want to sleep, sleep in your house.
Dada, unataka kulala, kalale nyumbani kwako.
Don't come here to church and sleep here in the house of God.
Usije hapa kanisani na kulala kwenye nyumba ya Mungu.
We come here to support the Lord Jesus Christ, not to sleep here.
Tumekuja hapa kumuunga mkono Bwana Yesu Kristo, sio kulala hapa.
When the service is finished,
Wakati ibada imeisha, ndipo rudi ulale.
then you go home and sleep. But here, no sleeping here.
Lakini hapa hakuna kulala hapa.
Let's read one quotation.
Tusome nukuu moja.
Can we read one and then we close?
Je, tusome moja? Tunaweza tukasoma moja tukafunga?
Let's read, let's read, let's read.
Hebu tusome, tusome, tusome.
Brother, we have to skip the quotations here.
Ndugu, itabidi tuvuke nukuu fulani tuzisome ili tuje jioni.
Let's close so we can come evening. Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to influence.
Hebu tuende kwenye ule ushawishi.
Ujumbe wa
Okay, let's keep that one also. Let's go to the last two and we'll close.
hebu tuiache hiyo, twende kwenye ya mbele. Twende kwenye ile ya mwisho kabisa.
If God be with us, then where's all the miracles?
Kwamba kama Mungu yuko pamoja nasi, yuko wapi miujiza yote? Kama Mungu yupo pamoja nasi,
You must be born again.
lazima uzaliwe mara ya pili.
Not if you or you want to, you must be born.
Sio kama au kama unataka, lazima uzaliwe mara ya pili.
Many people has been deceived
Watu wengi wamedanganywa
in receiving the Holy Ghost.
kuhusu kupokea Roho Mtakatifu.
So people has been deceived in receiving.
Kwa watu wamedanganywa kuhusu kupokea Roho Mtakatifu.
This is the most deceitful time.
Huu ndio wakati wa uongo kuliko zote.
We are in Matthew 24 right now.
Tuko katika Mathayo sura ya 24 sasa.
The devil is deceiving many people.
Shetani anadanganya watu wengi,
But he cannot deceive those
lakini hawezi kuwadanganya wale
whose names are written in the Lamb's Book of Life.
ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
He can deceive the whole world,
Anaweza kadanganya ulimwengu mzima,
but he can't deceive the elect.
lakini hawezi kumdanganya mteule.
Many people has been deceived
Watu wengi wamedanganywa kuhusu kupokea Roho Mtakatifu.
in receiving the Holy Ghost. As I said, they got doctrines today like Elijah's garments
Kama nilivyosema, wanayo mafundisho leo kama vazi la Elia
and all these other things,
na mambo mengine yote haya,
manifested sons of God, and all these different isms
wana wa Mungu waliodhihirishwa, na hizi itikadi zote tofauti tofauti na kadhalika ulimwenguni leo.
and so forth in the world today. People fall blindly on there,
Watu wanaanguka hivyo wakiwa kwa upofu, kipofu,
or they go through some kind of sensation
au wanafuata aina fulani ya msisimko
and rise up with an arrogant spirit,
na kuinuka na roho ya kiburi ya iliyo ya tofauti, wakibishana na wakiwa na hasira.
indifferent, fussy, high-tempered. You know, people get cross when you preach the word.
Unajua watu wanapata shida wakati unapohubiri neno.
When you preach truth, people don't like it.
Unapohubiri kweli, watu hawapendi, watu wanakasirika, watu wanabishana, watu wanakuwa na kiburi, hawezi kuona neno la Mungu ni kweli, ni amina.
People get angry. People fuss. People get arrogant. They can't see God's word is the truth. It's an amen. He says, that's not the Spirit of God.
Anasema huyo si Roho wa Mungu.
See? Still continue on out of order.
Na hata hivyo wanaendelea nje ya utaratibu,
Don't know what the church order is.
hawajui utaratibu wa kanisa ni nini.
Let me take a couple of minutes here.
Hebu nichukue dakika kadhaa hapa.
This message, it taught all of us
Huu ujumbe umetufundisha sote utaratibu wa kanisa.
church order. Church order.
Utaratibu wa kanisa.
If you want the Holy Spirit,
Kama unataka Roho Mtakatifu,
if you want God to touch you,
kama unataka Mungu akuguse,
if you want to see a miracle in your life,
kama unataka kuona umuujiza maishani mwako, utaratibu.
order. If you want the Holy Spirit to move in the church,
Kama unataka Roho Mtakatifu atembee kanisani, utaratibu.
order. Prophet says when you go to church,
Nabii alisema unapokwenda kanisani
don't stand outside here. There.
usikae kule nje hapa unaongea ongea tu hivi. Hapana, hapana.
It's not order.
Sio utaratibu.
We must come inside.
Ingia ndani.
He says if you want to talk, talk by your house, not here by the church.
Kama unataka kuongea, tulisema nenda kaongee nyumbani kwenu, sio hapa karibu na kanisa.
There's nobody big here.
Hakuna mkubwa hapa.
Me, as a pastor, I must obey the order.
Hata mimi kama mchungaji napaswa nitii utaratibu.
You must obey the order.
Wewe lazima utii utaratibu.
We can't break the order.
Hauwezi ukavunja utaratibu.
The Holy Spirit, he can't move here.
Roho Mtakatifu hawezi kutembea hapa.
We Announcement
Kama tangazo limefanywa
is made, 3 o'clock is the service.
kwamba saa 9 ni ibada,
The service must start 3 o'clock.
ibada lazima ianze saa 9.
Doesn't matter who's here and who's not here.
Haijalishi nani yuko hapa au hayupo hapa.
When we make an appointment with God, Lord Jesus, we want you here at 3 o'clock.
Tunapofanya makubaliano na Mungu, Bwana Yesu, lazima tuwe hapa saa 9.
We're not waiting for nobody.
Hatumsubiri yoyote.
We must start on time.
Lazima tuanze kwa wakati.
This is a message.
Huo ndio ujumbe.
We are not a denominational people.
Sisi si madhehebu wapendwa.
We are not a Zion believers.
Sisi sio waamini wa Kizayuni
We have to wait for all the believers to come.
kwamba tunapaswa tuwasubiri waamini wote waje.
No, that is tradition.
Hapana, hizo ni tamaduni tu.
That is nonsense.
Hiyo ni upuzi.
You must throw that out of the church.
Tupeni hiyo nje ya kanisa.
Keep time.
Weka wakati.
Keep order.
Tunza utaratibu.
Keep standard.
Weka viwango.
The Holy Ghost will come amongst us.
Roho Mtakatifu atakuja kati yenu.
When we break the standard,
Tunapovunja kiwango, hakuna chochote.
the chorus leader can sing.
Yule mwimbisha nyimbo anaweza kuimba,
He can bring the best songs.
anaweza akaleta nyimbo nzuri, hakuna chochote cha kutendeka.
Nothing can happen. Order!
Utaratibu.
All you musicians, before you come and touch the instrument, you're supposed to be in the room praying.
Wanamuziki, kabla mjaja kugusa vifaa, mnapaswa mwe kwenye chumba fulani mnaomba.
Hallelujah. Lord, help me, Lord.
Haleluya, Mungu nisaidie.
When I touch that instrument, may the anointing go in the church.
Napogusa hicho kifaa, hebu upako uingie kanisani, uwepo uingie kanisani.
May the presence go in the church. When I play here, Lord, send your glory into the church.
Napocheza hapa Bwana, tuma utukufu kanisani.
All the people should be prayed up.
Na watu wote wanapaswa wameomba.
Prophet says, one deacon must stand here.
Nabii anasema kwamba shemasi wasimame hapa na shemasi mwingine asimame pale, ili waweze kutazama watu kitu gani wanafanya.
Another deacon must stand there so they can see the people, what they are doing. They watch over the audience.
Ndipo wanapofanya lazima kuwe na utaratibu. Haleluya.
You see,
Naona
the evidence of the Holy Ghost
ushahidi wa Roho Mtakatifu
still continue right on out of order.
bado anaendelea nje ya utaratibu.
Brother, we are not here for entertainment.
Ndugu, hatuko hapa kwa ajili ya burudani.
This message is not to entertain you.
Huu ujumbe si kwa ajili ya kukuburudisha wewe.
It's not here to come dance, dance, dance.
Sio kuja hapa kucheza cheza cheza cheza.
That is okay.
Hiyo ni vizuri, Mungu anapenda, lakini kuna kitu zaidi ya hicho, ni neno.
That God is placed. But there's something more than that. And that is the Word. Hallelujah.
Haleluya.
See what he says.
Anaona anachosema.
Don't you know what the church order is?
Je, mjui taratibu wa kanisa ni nini?
Brother, the rapture is between 6 and 9, full stop.
Ndugu, unyakuo uko kati ya saa 9 na saa 6 nukta.
Not 5 past 9 and 10 past 9.
Sio saa 10 au dakika 10 baada ya saa 6, saa 9 au saa 9.
Between 6 and 9.
Ni katikati ya saa 6 na saa 9.
Finish.
Kwisha.
Order.
Utaratibu.
Every day.
Kila siku
6 o'clock to 9 o'clock.
saa 6 na saa 9.
You're always checking.
Wewe jichunguze.
I don't know whether I can go today to the shop.
Sijui kama leo naweza kaenda kanisa kule.
I don't know whether I can go to the garage.
Sijui kama nitaenda kule kwenye garage.
It's still early now.
Bado ni mapema sasa.
6 and 9.
6 and 9. Saa 9 na saa 9.
You go to work.
Unakwenda kazini?
You just say, no, I don't need that food for now.
Oh, unajua sitaki hicho chakula sasa.
But my body is going to change.
Kwa sababu mwili wangu unaweza kubadilika.
You wait 6 and 9.
Wewe subiri kati ya saa 9 na saa 6.
After 9 o'clock, then you say, the Lord not coming today.
Baada ya saa 3 ya saa 9. Baada ya saa 3 unasema labda Bwana haji leo, hebu ngoja nile sasa.
Let me eat. Let me eat now.
Hebu nile sasa.
Let me bath now.
Hebu nioge sasa.
Every day.
Kila siku.
You can't come late here, man.
Huwezi kuja hapa umechelewa.
You know the service starts 3 o'clock.
Unajua ibada inaanza saa 3 kamili.
You had enough time.
Ulikuwa na wakati wa kutosha.
But you talk, talk, talk to your neighbor.
Umeongea, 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 umeongea.
This one, that one.
Ukaongea huyu yule.
Then you take your own time.
Ndipo na umechukua muda wote.
You You're going to miss the rapture.
Utakosa unyakuo wewe.
You must move fast, brother.
Lazima wahi.
Amen. You must move.
Wahi. Wahi. Move.
Amen. You must be quickened.
Lazima uwe uhuishwe.
Made alive, right? He says they don't know how to behave themselves in the house of God.
Hawajui namna ya kujiadibisha wenyewe katika nyumba ya Mungu.
Brother Branham says when he's preaching, people get angry and they walk out.
Ndugu anasema wakati anahubiri watu walikuwa wanakasirika na kuondoka nje.
They got no manners in the house of God.
Hawana adabu kwenye nyumba ya Mungu.
No audacity at all.
Hakuna adabu kabisa.
No feelings to God.
Hakuna hisia kwa Mungu.
All they think about is my church, my church.
Yote anawaza ni kanisa langu, kanisa langu.
It shows they received the church spirit and not the Spirit of God.
Inaonekana wamepokea roho ya kanisa hao na sio roho wa Mungu, kwa sababu yeye anapiga yote nje yako,
Because it knocks all that out of you. It burns up.
anachoma hiyo.
Sure.
Hakika kama Roho Mtakatifu
If you got the Holy Ghost, you can't wait for the church doors to open.
huwezi ukasubiri mpaka milango ya kanisa ifunguliwe.
What it means, you are here before time.
Hiyo inamaanisha uko hapa kabla ya wakati wenyewe.
The evidence of the Holy Ghost.
Ushahidi una Roho Mtakatifu.
You are here before time.
Uko hapa kabla ya wakati wenyewe.
You are waiting for Jesus.
Unamsubiri Yesu.
Jesus is not waiting for you.
Yesu akusubiri wewe.
You must keep up the order, brother.
Wewe lazima utunze wa utaratibu. Amen.
See, we got these traditions amongst us.
Unaona tuna hizi tamaduni kati yetu.
Service start 9 o'clock.
Tunaanza saa 3.
But the time we start is 11 o'clock.
Lakini wakati tunaoanza ni saa 5.
Why nobody is here?
Kwa nini hakuna mtu?
We must wait for you. Me, I can preach if there's 5 people here in the church.
Tukusubiri wewe. Mimi naweza nikahubiri kama kuna watu 5.
I am happy to preach to the 5 people.
Mimi nimepakwa mafuta kuhubiria watu 5.
Take our traditions and throw them out of the message.
Chukua hizo tamaduni zote, tupa huko nje.
We are not Zionist believers.
Sisi sio Wazayonisti.
We keep time.
Tunasema wakati, tunatunza wakati, tunatunza viwango.
We keep order. We keep standards. We are a disciplined people
Sisi ni watu wenye adabu kwa sababu ni wa bibi harusi wa Kristo.
because we are the bride of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read one more quotation.
Hebu tusome nukuu nyingine ya mwisho.
Let's read Ashamed and we close.
Hebu tusome ile kuonea haya afu tufunge.
Brother, have you all ever been anointed? Have you ever had the taste like sister was playing that?
Je, uliwahi kujua namna ile ladha ambayo ilikuwepo wakati dada alikuwa akicheza wimbo?
There's a great physician now is near.
Yule anasema yule mtabibu wa karibu sasa yuko karibu.
And Brother Branham said when he turned,
Ndugu anasema alipogeuka,
he said the sister was white.
anasema yule dada alikuwa mweupe na alikuwa akicheza katika roho.
And she was dancing in the spirit. And that one is still playing.
Na hiyo piano bado inacheza.
The great physician.
Oh, tabibu wa karibu.
Anointed musicians.
Oh, wanamuziki waliotiwa upako wameguswa na nguzo ya moto.
Touched by the pillar of fire. Preacher.
Mhubiri ametiwa mafuta na nguzo ya moto.
Anointed by the pillar of fire. The congregation.
Ndipo kanisa limetiwa mafuta na nguzo ya moto.
Anointed by the pillar of fire. The angel of the Lord will come here.
Malaika wa Bwana anakuja hapa.
I know what I'm talking about.
Ninajua anachokiongea.
Did you hear that?
Je, mmesikia hiyo?
I know what I'm talking about.
Najua anachokiongea.
I have seen in my church how the daughter playing the guitar.
Nimeiona hiyo kanisani kwangu. Yule binti alikuwa akicheza gitaa.
She was playing and playing.
Alikuwa akicheza na kucheza.
Her fingers were bust.
Ndipo vidole vyake vikapasuka.
Blood was pouring on the floor.
Ndipo damu ikaanza kudondoka hata chini.
And suddenly she's dancing in the Holy Ghost.
Ndipo akaanza kucheza katika roho wa Mungu.
But the guitar is still playing.
Lakini ile gitaa bado inacheza muziki.
Hallelujah!
Haleluya!
This is Holy Ghost.
Huyu ni Roho Mtakatifu.
That's what I'm talking about.
Hicho ndicho nanena kuhusu.
The God of William Branham is our God.
Yule Mungu wa William Branham ni Mungu wetu.
If he performed miracles there, he must perform miracles now.
Kama alifanya miujiza kule, lazima afanye miujiza sasa.
He's the same God.
Yeye ni Mungu yule yule.
He doesn't change.
Yeye habadiliki kamwe.
Amen.
Amen.
Let me stay here with this last quotation.
Hebu niketi hapa Na hii nukuu ya mwisho.
Why do we live like we are outdated?
Kwa nini tunaishi kama watu waliopitwa na wakati?
Why are we living like we are in another age?
Kwa nini tunaishi kama tuko kwenye kizazi kingine?
Why you keep talking about the prophet, the prophet?
Kwa nini unaendelea kunena kuhusu nabii, nabii, nabii?
Start talking about the bride now.
Anza kunena kuhusu bibi harusi sasa.
Start talk about yourself now.
Nena kuhusu wewe sasa.
Start show who you are.
Onyesha wewe ni nani.
Start revealing yourself now.
Jifunue mwenyewe ni nani.
Let's read this quote and we close.
Hebu tusome nukuu hii.
Don't be casual to serve God.
Usiwe wa kawaida kumtumikia Mungu.
Don't be casual.
Usiwe wa kawaida tu.
Don't be lazy.
Usiwe mvivu.
Don't be lethargic.
Usiwe waovyo.
Remember, you might 65.
Kumbuka hii ni mwaka 65.
1965.
Mwaka 1965.
And remember, you might meet a spirit
Na kumbuka unaweza ukakutana na karoho ambao katafanya kazi kama Mungu.
that will act like God. Impersonating.
Kakiiga.
Do you know people impersonate the Holy Ghost?
Unajua watu wanaiga Roho Mtakatifu?
If you get the Holy Ghost, somebody's impersonating you.
Kama ukipata Roho Mtakatifu, yupo mtu mwingine hapa anakuiga.
Somebody's trying to act like you.
Mtu fulani anajaribu kufanya kama wewe, lakini atajionyesha tu.
But it shows up. They can't last.
Hawawezi wakadumu.
You might meet a spirit that would act like God.
Unaweza kukutana na roho inayofanya kama Mungu.
You might meet a spirit that would do this, that, and or the other.
Unaweza kukutana na roho inayofanya hiki, kile au kingine.
Just follow it a little bit.
Wewe ifuate tu kidogo, sio sana, ifuate tu kidogo
Not too much. Follow it a little bit. And see how it compares with the word of God.
na uone jinsi gani inalingana na neno la Mungu. Amen.
You meet a spirit that will tell you you are saved
Utakutana na roho ambayo itakwambia wewe umeokolewa
and give you a glorious feeling.
na kupatia hisia unajisikia vizuri ya utukufu, na unaweza kupiga kelele na kupaza sauti.
You would shout and scream. Go up, brother.
Endelea ndugu.
Then when it comes to denying the word,
Sasa inapofikia kwenye kulikataa neno, inawezekanaje Roho wa Mungu aliyeandika neno akatae neno lake mwenyewe?
how can the Holy Spirit that wrote the word deny his own word? That spirit, that Holy Spirit, I'm not saying it.
Hiyo roho, hiyo Roho Mtakatifu, sisemi mimi, ndugu Branham anasema ile roho
Brother Branham says, that spirit must punctuate the promise of God with an amen.
lazima iitikie ahadi ya Mungu kwa amina.
If you got the Holy Spirit, when the Bible is read,
Kama una Roho Mtakatifu, wakati Biblia inasomwa, amina, amina.
amen, amen. When the spoken word is read, hallelujah, that is me.
Wakati ujumbe unasoma, haleluya, huyo ni mimi.
The Holy Spirit, He amens His own word.
Roho Mtakatifu anaitikia neno lake amina.
If you haven't got the Holy Spirit, you can't amen the word.
Kama una Roho Mtakatifu huwezi kuitikia amina neno lake. Haleluya. Glory.
If it isn't, then you never met God.
Kama sivyo, ndipo hujawahi kukutana na Mungu kamwe.
You met a deceiving spirit,
Ulikutana na roho za kudanganya,
and the world is full of it today.
na ulimwengu umejaa hizo leo.
Brother, that quotation is for me.
Ndugu, hiyo nukuu ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wachungaji wote hawa, ni kwa ajili ya kanisa lote, ni kwa ajili ya wanamuziki, ni kwa ajili ya kila mmoja.
It's for all these pastors. It's for congregation. It's for musicians. It's for everybody. Now let me close.
Ndugu, kwa sababu kama ningekuwa nikikaa pale na huyu yule mwimbisha nyimbo yuko hapa na wanamuziki wanacheza, sikai pale tu, nimekaa hivi na kutazama wale wanamuziki na huyu mwimbisha nyimbo.
If I was sitting there and the chorus leader is here and the musicians are playing, I'm not sitting there and looking at the musicians and the chorus. I'm supporting them.
Mimi niko na unga mkono, ninaimba, ninamsifu Mungu, nasema asante Bwana, namwabudu Mungu.
I am praising. I'm saying, thank you, Lord. We worshiping God. All of us, even the pastor,
Sote, hata wachungaji,
we must join the congregation and worship God.
lazima twende kwenye kusanyiko na kumsifu Mungu sote.
Praise God. All of us! When the chorus leader is finished,
Wakati mwimbisha nyimbo amemaliza, sehemu yake imeisha,
his part is finished. He can't come here and sit down here
hawezi kuja hapa na akae hapa Alale.
We need to change the chorus leader.
Itabidi tubadilishe huyo mwimbisha nyimbo.
We need a chorus leader with the Holy Ghost.
Tunataka mwimbisha nyimbo mwenye Roho Mtakatifu.
The service is not finished
Anaambia, anasema unapomaliza,
because he did his part.
kwa sababu amefanya sehemu yake,
I'm going to preach now.
na mimi nitahubiri sasa.
The same spirit on him
Kila kitu, kila roho aliyekuwa ndani yake yeye
is the same spirit on me.
ni roho yule yule ndani yangu.
I was supporting him.
Nilikuwa nikimunga mkono, na yeye lazima niunge mkono,
Now he must support me. We got the same spirit.
kwa sababu tuna roho yule yule.
The congregation,
Na kusanyiko,
after supporting the chorus leader, must support the preacher.
baada ya kumuunga mkono mwimbisha nyimbo, lazima limunge mkono mhubiri.
All you pastors here, if I give you the pulpit, you're going to say amen.
Na wahubiri nyote hapa, kama ni kitu mimbarani, nyote mnasema amina, mnasema haleluya.
Hallelujah. But if I'm preaching, why are you not saying amen?
Lakini kama nikihubiri, kwa nini hamsemi amina haleluya?
Hallelujah. You must be in the same spirit.
Lazima muwe katika roho ile ile, lazima muwe katika roho ile ile.
You must get in the same spirit. May God help us.
Hebu Mungu atusaidie.
When my brother want to play a song, and he says, brother, sister, I want to play a song.
Vipi kuhusu wakati wanacheza muziki na kusema ndugu dada, nataka kupiga muziki, yote ni sehemu ya ibada.
It's all part of worship. You stand up.
Nyote mnasimama mnasema amina ndugu, haleluya ndugu, asante Yesu, mtie mafuta ndugu yangu.
You say, amen, brother. Hallelujah, brother. Thank you, Jesus. Anoint my brother. It's all worship.
Yote ni ibada.
If a sister come and take the mic and she's going to sing a song, she's not singing for you.
Hata dada anakuja anachukua mic na anaimba wimbo. Hakuimbii wewe, anauimba utukufu wa Mungu.
She's singing for God's glory. All of us must stand up.
Sote tunasimama na kusema amina, haleluya.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kila mmoja,
Not sit down there.
hakuna kukaa pale na kufanya hivi tu. Pana, pana, pana.
Brother, we need to support one another.
Ndugu, tunapaswa kuunga mkono mmoja kwa mwingine.
If you want the Holy Ghost, you must support the word.
Kama unataka Roho Mtakatifu, hebu unga mkono neno,
You must respond to the word.
itikia neno,
And the word will respond to you.
ndipo neno litakuitikia.
This is how the church must operate.
Hivyo ndivyo kanisa linapaswa lifanye kazi.
Can I get an amen from you?
Je, unapata amina kutoka kwenu?
Change your ways.
Badilisheni njia zenu, badilisheni mawazo yenu,
Change your mindset. Get that evil out of your heart.
ondoeni hayo mioyoni mwenu,
Get that malice out of your heart.
ondoeni chuki zote mioyoni mwenu, ondoeni wivu wote mioyoni mwenu,
Get that jealousy out of your heart. Get your ideas out of your mind.
ondoeni mawazo yenu katika akili zenu.
Say, Lord, Lord, I need a new birth, Lord.
Sema, Bwana, nahitaji kuzaliwa upya. Bwana, nahitaji kuzaliwa upya.
I want to be born again. I can't live like this.
Siwezi kuishi namna hii, imezidi sana moyoni mwangu, imezidi sana akilini mwangu, nifanye niwe safi.
Too much in my heart. Too much in my mind. Make me clear. Brother, without the Holy Ghost, you are not going to enter heaven.
Haleluya. Ndugu, bila Roho Mtakatifu hutakwenda kuingia mbinguni.
When Brother Branham went beyond the curtain of time,
Wakati ndugu Branham alipopita katika pazia la wakati, alirudi,
he came back and he said something more.
alisema jambo fulani zaidi.
He said, brother, without perfect love,
Ndugu, bila upendo mkamilifu
you are not going to enter there.
hutakwenda kuingia pale. Pana, pana.
Let the world hate you.
Acha ulimwengu kuchukie.
You will love them.
Wewe penda wao.
Let them speak bad about you.
Acha anene mabaya kuhusu wewe.
You will love them.
Wewe wapende.
Let them persecute you.
Acha kutese.
You will love them.
Wewe utawapenda.
So full of love.
Umejaa sana upendo wa Mungu.
The love of God.
Upendo wa Mungu.
The love from heaven.
Upendo kutoka mbinguni.
It's pure, clean, holy.
Uko safi. Msafi, mtakatifu.
Now we are all getting ready to enter.
Sasa sote tunajiandaa kuingia.
Without that, you can't enter there.
Bila huo huwezi kuingia.
Now I am leaving.
Sasa namaliza.
Sister, if you got something in your heart about another sister, make it right today.
Dada, kama una jambo fulani moyoni mwako kuhusu dada mwingine, Hebu fanya sahihisha hilo leo ndugu.
Brother, if you are not right with a brother, make it right today.
Kama huko sawa na ndugu, sahihisha hilo jambo leo.
Don't come to the evening service if you don't fix up yourself.
Usije kwenye ibada ya jioni kama huwezi kujirekebisha mwenyewe.
I remember my younger brother.
Nakumbuka mdogo wangu
I buried him before I came here.
nilimemzika kabla sijaja, wiki 2 kabla sijaja.
2 weeks before I come here, I buried him. I remember my brother.
Namkumbuka ndugu yangu alinijia siku moja akasema, ndugu,
He came to me one day and he said, brother, you are having so much of experiences with God.
wewe una matukio makubwa sana na Mungu ya kimbinguni.
Supernatural. The angels come in your home, out of your home.
Malaika wanakuja nyumbani kwako na nje ya nyumba yako.
You are talking and talking.
Wewe unaongea na kuongea na kuongea.
But brother, I never had one experience.
Sasa ndugu yangu, mimi sijawahi kuwa na tukio hata moja.
I fast, I pray. I share the message with the people.
Ninafunga na kuomba.
But
Nawaambia watu ujumbe, lakini sijawahi kuwa na tukio hata moja.
I haven't had one experience. He said, what does it take
Je, inahitaji kufanyaje?
to have at least one experience?
Niwe angalau na tukio moja.
I said, yeah.
Nikasema hapa
Blessed are the pure in heart,
wamebarikiwa wale wenye moyo safi, kwa sababu watamuona Mungu.
for they shall see God. If your heart is not right, you can never see God.
Kama moyo wako hauko sawa, kama utamuona Mungu.
But if your heart is right, you will see God.
Lakini kama moyo wako uko safi, utamuona Mungu.
So he said, my brother, what must I do?
Sema sasa, ndugu, nifanye nini?
I said, you see all these people in the church.
Unaona hawa watu wote kanisani?
You see your mother, your father, your brothers, your sisters, your neighbors, every person that you know.
Unaona baba yako, mama yako, ndugu zako, dada zako, wa jirani zako, kila mmoja, kila mtu unayemjua,
Where you wronged them,
ulipowakosea
go fix it up.
nenda urekebishe.
Can you do that?
Unaweza kufanya hivyo?
He said, brother, I'm willing to do that.
Sasa ndugu, mimi niko tayari kufanya.
I said, then go.
Nikasema sasa nenda.
I saw him. He went there, went there, went to that brother, went to the sister.
Nikamwona akaenda kule kwa yule ndugu na kwa yule dada.
Everybody's praying here.
Kila mmoja anaomba pale, watu wanaomba kule, wakaondoka.
People are praying there. They went. After 2 hours, he came back.
Baada ya masaa mawili akarudi, akasimama pale, akanitazama, akasema, ndugu yangu, nimemalizana na kila mtu.
He stood there. He looked at me. He said, my brother, I fixed up with everything. I said, are you sure?
Sema una uhakika?
He said, yes.
Sema ndio.
I said, think.
Akasema wazia.
Then he said, brother, I can't think anymore.
Sasa ndugu, siwezi kuwazia kingine tena, nimemaliza kila sehemu.
I fixed up everything. Then I said, okay, you see the tree there?
Nikasema unaona ule mti pale?
Go under the tree and go and pray.
Nenda chini ya ule mti, nenda ukaombe,
The Lord is going to meet you.
Mungu atakwenda kukutana na wewe.
When you pray sincerely, you will meet the Lord today, not tomorrow, today.
Unapoomba kwa unyofu, utakutana na Bwana leo, sio kesho, leo.
And he went there, and all the believers was around.
Na akaenda pale, na waamini wote walikuwa wako pale, wengine wako kwenye ule mti, wengine wamekaa nyuma ya jengo, wengine wako kule, kila mmoja anaongea, wanafanya ushirika.
Some under the tree, some sitting behind the building, some there. Everybody's talking, fellowshipping. My brother was under the tree.
Na ndugu yangu alikuwa chini ya ule mti, alikuwa akiomba akiomba akiomba.
He was praying. And when he finished, that cloud that you got that appeared on Sunset Mountain,
Na alipomaliza, ile wingu ambalo nyie mnajua kwamba lilitokea katika mlima Sunset mwaka 1963,
1963, that cloud appeared again.
lile wingu lilionekana tena kwenye lile jengo mahali pale,
Right in this area, yeah. And my brother saw the cloud first.
na yule ndugu akaona lile wingu kwanza, akanikimbilia, akanikumbatia, akasema, yule pale Bwana wetu, yule pale Bwana wetu.
He ran to me. He hugged me. He said, there's our Lord. Yes, the Lord. If your heart is right, your heart is clean, you will see Jesus today, not tomorrow.
Kama moyo wako uko sawa, kama moyo wako hauna safi, utamwona Yesu leo, sio kesho.
Fix it up, brother.
Rekebisha ndugu yangu.
May God bless you.
Mungu akubariki.